All right, guys, welcome to a special edition of the Blissful Banter Show, baby.
Yes sir, and today mazee net yetu imenasa yet another big fish.
Ah, you guys, man, hii kufikisha 5K imetufungulia milango.
Unajua huyu msee alituambia ni aje, achieve kwanza, mkifikisha 5K mnitafute.
Tio.
Ah, mazi, you guys, tumeachieve.
You guy.
Mmefanya kazi sana.
Eh?
Ah, maze, thanks, maze. Si
Mazee, karibu
Hiyo.
ni God.
sana mazee.
Ni Mungu.
Ni sagodi.
Cheki ya Mungu ni mengi.
Yeah? Ya Ruto ni one term.
So we have Oluoch Kariuki in the building.
You guy, if you don't know who Oluoch Kariuki is, mazee, unafaa utoke kwa hiyo shimo ambayo umejificha na ukuje uangalie mwangaza. Because this is one of the baddest guys in the comedy scene, mazee.
Yeah, bana, you guy. Na si hata mwangaza ule wa Meru, maze.
Ate?
Governor.
Aminia hiyo joke yako, sema tena.
No, naiaminia maze. That's why nimeipiga silently and confidently.
Mbona unaisema na sauti ya unyenyekevu?
No, I am not. I am very proud.
Address your joke the
Oluoch, wewe umeisikia?
I am very proud as I
way you dress.
Si umesikia amepiga hiyo joke?
do this. You guy, maze.
Ala ya dress venye amedress.
You guy, dress yangu ni noma sana. It's inspired by Bien, eh?
You guy. Ati?
Unajua Bien? Unajua Bien ung'ara hivi, eh?
Mgani huu mmoja wa
I think BN ni mkamba fulani huko Mlolongo.
ama kuna oh.
Unajua the reason nyie hamja make it, eh? Ni venye mnavaa hizi nguo za kawaida.
Eh.
But you guy, honestly, ndo nilikuwa nakuuliza
Eh?
Orange.
before utoke kwa nyumba, ulijiangalia mara ya mwisho ukasema leo hivi ndo mimi natoka.
You guys, this was the look yeah, leo, you guys.
Na akavaa miwani. Acha angejiangalia bila miwani.
I swear, website unakaa tu mkamba fulani huko Mlolongo.
Ah, you guys, today is my day out.
Unakaa uko ready mazee kujaza.
Unajua leo ni Friday, nataka nikiingia hiyo club nionekane kutoka mbali. Chiki, nataka huyo, nataka huyo. You guys, leo mazee, I'm really going to komonga you guys.
You guy mazee,
Well, you guys are going to be going home solo. Me, I'll really be going with four cow mummies. Cheki, nilikuona kutoka mbali.
You guy unakaa uko ready mazee kutustaki kwa muhindi.
Oh yeah, like a supervisor. Huyu.
Oluoch mazee, karibu sana bana.
Asante sana manze.
Yeah, long time no see.
The Kisiangani Podcast.
You but umekawia sana ukam kwa hii pod, eh?
Sana tumekuwa tukipanga but venye tu umesema ya Mungu ni mengi. This was the day.
Eh, bana, yeah, maze. You guys, what have you been up to lately, maze? Bado unapiga hiyo show yako pale KNT?
KNT hiyo show siku hizi sipigi, but nakwanga KNT.
Oh, una chill tu mamistari nini ama?
Azi nafanya mostly kwa theater niko backstage, so stage management.
Oh, for real? Eh. Oh, nice, maze. I hope wanakukanja, you guys.
Yes. Wananikanja. Ningekuwa nimerudi Nakuru, so hiyo ndio inaniweka hapa Nairobi.
Yeah, good stuff. Shout out to Kukanja, you guys. Oh, eh. Ulikuwa umerudi Nax?
Ningekuwa nimerudi. Ningekuwa.
Cheki ocha, ocha, narudi ocha, ocha.
Narudi.
Sukari imepanda siwezi.
But you guys, living in Nairobi is not a joke, eh?
Sukuma imepanda siwezi.
It's not.
Yeah?
It's not.
It's hard mazee, you guy. Mimi nakumbuka hiyo time, my times ku couch surf. Niko sana host wangu akaniambia unajua kaa si mimi sahii ungekuwa ocha.
Alikushow hivyo? You guys, msee si mpoa, you guys.
Na ukanyenyekea mbaya.
So you guy, nikaingia kuosha vyombo very quickly. So
Mi Kanairo naye nimezunguka mageto.
Oh, for real, eh?
Yeah. Kwanzia Shauri Moyo.
Umekuwa ghetto gani na gani?
Ah.
Nikishauri Shauri Moyo iko hapo.
Shauri Moyo iko wapi?
Iko Shauri Moyo.
Shauri Moyo ni mahali unaenda kushauri moyo.
Nataka nijue penye
Unaambia moyo.
Cheki, hey, at least niko na nyumba. Ai, wacha nijishauri.
nataka nijue penye iko ndo nisiende.
Oh, usiende.
Kwani ilikuwa your first place ya kuishi huko ama ilikuwa hapo ndio ulianzia Shauri Moyo?
Yeah. Hapo ndo nitoka Nax nikakuja Shauri, nikakuja Nairobi.
Ulikuwa umekaa Nax kufanya nini? Usanii.
Nairobi.
Eh.
Kufanya nilikuwa nimesema hapa wataniona kwa TV mara mbili.
Hivyo ndo maisha yamebadilika.
Ai.
Ehe.
Bro, hiyo inapata kama tumepiga show Nax ika air, so unajiambia
Oh, ili air. Ili air on main ama
Churchill ama?
ili on Sunday.
oh, ilikuwa on the main day, eh?
Ilikuwa on the main day. Naingia hivi wamama wanatoka kwa nini ya maji, wacha huyu msanii achote.
Eh.
Huyu
Achote.
Eh.
acha achote maji huyu.
Eh.
Mazee ukiingia kwa
Nikasema sasa next week ni mimi Nairobi.
Eh. Umekuja ku chase the dream.
Yeah, si wiki mbili tu.
Eh.
We, hiyo ilikuwa Churchill ama?
Hiyo ilikuwa Churchill.
So Churchill ilikuwa imekuja Nax ukaperform ama?
Churchill ilikuwa imekam Nax, ilikuwa imefanya on the road Nax. So wakafanya auditions for the Nakuru Talents, nikaenda wakatuchagua maboi watatu. So mimi, Professor Amo, then baada ya kuwa professor alikuwa tu Hamo, na boy fulani anaitwa Jobizo.
Jobizo.
So tukapiga, but mimi na Hamo ndo tukaea. Hey, Hamo akasema bro, Mi naenda nikamwambia aya, aya, tutapatana mbele.
Tuendele.
Bedhe Lamo alikaa mbele yako bedhe.
Aste aste.
Hii Nairobi inatuhitaji.
Sana.
You guys, let's start from huko. Like, how do you get into this usanii shit? Kitambo ulikuwa unajiita Pius Jalegesa.
Pius, yeah.
Tulikuwa nazita? Panya?
Pius Jalegesa.
Fires?
Pius.
Fires.
Pius.
Oh.
The first time nimemeet mzee alikuwa na joke fulani ya parking. Unakumbuka hiyo joke ya parking?
Yeah, hiyo joke ndio ilikuja TV manze. Nikasema kama hizi ndio standards zinakuja TV, laini ya parking.
Hebu hiyo joke ya parking ilikuwa inaendaje?
Ati uncle wangu amekam Nakuru kunivisit. So amesimama kwa parking na hapo Kanjo akaanza kumvuruga. Akasema, "Zii, I'm a Luo bana. I know what this means. This means watu wakitoka reserve wakuja town wanapark hapa, alafu watu wa town wanakujia kutoka hapa wanapeleka." Man.
For real, you guy.
Hiyo ilikilia time. Nikasema kama hii ndio standard ya TV.
Kaambia yani hawajui ni nini niko nayo hapa ndani ya koti.
Ai, lakini let me tell you. But hiyo joke ilikuwa inaua kwa stage.
Ai, iliua mbaya.
Eh, nakumbuka ikiua, man. So uliingiaje mazee? Ulikuwa unafanya comedy Nax ama kuli, how did you start?
Azi, so Nax nilikuwa nafanya theater.
Oh, actor.
Nilikuwa na act.
Yeah.
Nilikuwa na act sana sana na pia hizi stories za NGO kwenda kwa community theater. So sana sana nilikuwa nafanya community theater.
Was malaria.
Za malaria, za HIV.
Cheki, ukidungu ukinyonywa na mosquito utapata malaria.
Tumia neti. Eh? So, watoto wa chini ya miaka 1 hadi 5 wapaswa kulala chini ya neti. Wewe kama mzazi. So hizo ziko na do, hizo mlami
Lakini hizo at least iko na do ama?
Oh, walai.
anakuja anaachilia kitita hapo.
So mlikuwa mnapiga like shows ama?
So sasa sisi wenye walikuwa naanza unapata at least kuna ni show zenye kwa siku mnaweza enda kwa communities kama tatu. So hapo hiyo time ukihesabiwa 1500 yako kwa siku umemeka 45, so unaona at least
Oh.
Oh, ilikuwa 1500 per stop. Yeah, that's not bad.
pa stop, yeah.
Na wewe ulikuwa unalala chini ya neti.
Yeah. Mlikuwa mnapewa maneti pia.
Hiyo ni kazi.
Ona wewe ukienda kulala tuambie watu walale chini ya neti. Bila neti bro.
Mabare.
Ukiwa chuo ulikuwa una act?
Niko chuo, niko
Ulikuwa chuo gani by the way?
chuo nimesoma chuo mingi, so nilikuwa seminary
Nax.
zizi
LD ama?
Rongo Nyanza.
Oh.
Kuna kamaina seminary hapo. So unajua kitambo nilikuwa nataka nikuwe father.
Oh.
Oh, for real?
Yeah, manze, Catholic priest.
Oh, eh.
So nilimaliza primo hivi nikaambia mother, sasa hapa naona Mungu.
Mimi nadai kuomonga.
Sikuwa najua kuna komongo bado, so
Like, you know, mom, after much deliberation mi nimeamua mi nataka kuomonga. Hiyo ndo nataka na maisha yangu, hii maisha ya pastor sitaki.
Cheki, ukiwa
nataka nikomange watoto.
primo ndio ulikuwa unataka kuwa priest. Uh-huh. It was a strong like desire.
So
Was it a calling ama ulikuwa na
As in, how did you think that in primo, John?
ilikuwa nadhani ni since hiyo time yote nimekuwa church altar boy, so nilikuwa na nini sana na mafadha, so naona hii ni life yenye naweza itaka. Na pia nilikuwa mse prayerful sana.
Oh, okay. Oh, okay. That's a good thing though.
That's polite, man.
Naomba hii maths paper.
Yeah.
Cheki, Mungu sijasoma lakini tunajua unaweza nionyesha answers.
Nakuaminia wewe.
Nadhani Sagodi atakuja hapo mazee hapo ako nyuma yako anakuambia no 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 no, ni E.
Sagodi ako busy
Eka hii ni C, hii ni C, alafu hiyo ingine ni D.
Chikaandika C. No, mi ni God Chat GPT.
Cheki, no, my son, that is the wrong answer.
Haya, hiyo ingine andika D.
No, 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 no. Eka A. Thank you.
Ya, umemaliza ndo ulale tena.
Yeah.
Tupatane kesho.
But you guy, hiyo ndio nasemanga faith without action is dead.
So ati? It's dead.
Yeah. Ish.
Yeah.
But kuna wase wanaaminia hiyo concept.
Yeah, which is crazy. Yeah.
Umeona wase wenye wanaenda kuombewa wapate do.
Aiwa. Wale wenye wanadedi huko, hata wenye wanazikwa huku nini, si ni hiyo tu, naenda niombewe nitoke nikiwa na do.
Hata mi nilikuwa high school mazee, sisomi lakini time exam unanipata na Abbott. Unakumbuka Abbott? Hiyo book ni big hivi.
Naomba.
Cheki, wacha nipitie hii Abbott. You guys, check it, failure. Wait, so your dad was a strong Catholic?
Yeah, both my parents are strong Catholic, but my dad is not so strong, so strong Christian.
Amelemewa lemewa kiasi.
Amelemewa lemewa, hata anang'ang'ana.
Cheki, hata nyi mnaona najaribu.
No, nimelemewa na Catholicism.
At least nakuja church mara mbili kwa mwaka, si father unanijua.
Mbona wazae wanakuanga hivyo by the way? Mamadha ndo huenda church.
Na drop watoto kila Sunday kwa kanisa.
Wazae huchoka na hiyo story ya kwenda church mazee na Sunday.
Na but nadhani ni ile kutoa. Ile kutoa toa sana.
Eh, anapiga
Mzee anaona hapa.
But Katho wase hawafinywi kuchomoa.
hesabu.
Kato gani?
Ai, wase wanatoa sadaka.
Hamkuwa mnaenda Katho?
Na nauliza kato gani yenye wasee wafinyi?
Si Catholic Church?
Ai, wase wanatoa.
Bro, people donate.
Lakini haufinywi, hauambiwi wewe toa sadaka.
Kuna kwanga na hizo manini, si kuna na time za offering, si ndio?
But sasa kuna
Hadi kuna mangoma.
Katho hata unaweza toa like unga, vitu kama hizo, si ndio?
yes, alafu sasa pia but sisi kuna saa hizo ma small communities, so huko tuseme kama church iko na agenda tunataka kujenga labda OC ama chuo.
Yeah.
Sasa kwa hizo ma small communities kila msee anapewa target. Sasa hii familia nyinyi
Oh, okay. Oh, unapewa target? You know.
ai,
Hapo ni mazee mimi naweza.
kwani kanisa litajengwa na kina nani?
Cheki mimi. Eh? Cheki target.
Target bana. Ni kama sasa nilifika 18 manze, nikishakuwa mtu mzima niko na deni bado ya kujenga pillar ya kanisa.
So nikuulize, nani anafuatilianga hiyo story? Kuna pastor anakucall?
Si mnawekwa in a group.
Asema kwambia venye kuna hizo ma communities, so kuna chairman, kuna sijui
Oh. Yeah. Yeah. So hiyo pillar unatoa wapi hiyo guys?
Oh, jenga pillar bana.
Sasa Sasa wengine wanangoja ujenge pillar ndo wajenge zao.
Lala.
Cheki na Oluoch, unajua mimi nilipewa foundation but siwezi tengeneza foundation
Ah, you guys, that's funny.
Na niliacha kuenda church bana.
kama hujatengeneza pillar.
So hiyo pillar
Ige, maybe unapotengeneza hiyo pillar ndo upenye mazee.
Mzee apitangi mbele hiyo church. Cheki priest. We! Kuna jamaa wa pila amepita tu hapa sasa. Cheki, acheni kupledge alafu mnatoroka. Cheki, ndio pila inapita hivi. You guys, that's so interesting, huh? So, how many are you guys in your digs?
In you know?
In your family?
Bro, tumia kizungu naelewa.
Bana, mtu anapiganga mani zingine hapo ati digs.
Jamaa tumia vocabulary ati ina oh, dig.
Digs is a house, you guys.
Umesema dig.
But you guys, nani anasemanga digs?
Sisi tunasemanga.
I mean,
Bro.
We, so kwenye mlikuwa ngapi?
Kwetu tuko watu siblings wanne. So sister yangu mbigi, alafu mimi, alafu sister yangu mwingine, alafu bro.
Oh, okay.
So mimi ndio second born.
Oh, nice. So ukiwa hapo primo ukaamua you're becoming a priest.
So nikiwa hapo primo tumefanya hiyo KCPE manini zikakuja juu ile yenye mnaitangwa kwa mashule. Mimi niliitwa Ringa Boys. So Ringa ikakuwa sikuwa naifeel vile since ilikuwa tu karibu na primo nilikuwa nimesomea. Nikaambia mother mimi naweza penda kwenda seminary. So hiyo time mother alikuwa anafunza karibu na hiyo St John Seminary. So we could see the seminarians kwa church, manzee wanakaa fiti, wanakaa watu wame
Alafu wanadishi hiyo mwili ya Yesu wanakaa wanashiba. Cheki. Cheki. Mimi nikikuwa huyu jamaa sitaikuwa na njaa.
Hiyo mwili ya Yesu pia unapewanga tu kakuota, huwezi pewa yote, wewe huwezi kula yote juu.
huwezi handle.
But kaa we ni priest unaibomoa. Yenye imebaki.
Labda
Ah.
Unajua mimi nimewahi kula sacrament nikiwa mtoi.
sijui kama ubomoa. Like ulienda hizo ma teaching uka
No, anti yangu alikuwa na bless ni unaona ukitengeneza nyumba unaita nini, unaweka mask kwa nini.
oh yeah, father come.
So mi nilikuwa curious, so si lazima ukuwe committed ndio utake sacrament, si ndio?
Yeah.
So mi naona wase wamepanga laini nini.
Kuna class lazima uende
Yeah. So mi nilikuwa curious because naona wase wanakula hiyo ni and then msee anapewa sacrament alafu akirudi anainama. So mi nilikuwa nataka kujua nini nafanya watu wainame hivyo. So mi nimepanga laini. So ukifika hapo before akupea nakuuliza, do you take Jesus as sijui ya nini?
anakuuliza anakuambia to the body of Christ.
Oh yeah. I think aliniuliza kitu kama hiyo.
The body of Christ unasema amen, anakupatia.
Nikachukua sacrament mazee. Hiyo kitu iko chini honestly.
Haina ladha.
Haina taste, ni hiyo si ni unleavened bread ama?
Yeah.
Huyu jamaa alikuwa anataka yenye imepakwa Blue Band.
Jamaa kwa ataka manze ushangae.
Cheki, uko na yenye umepaka Blue Band.
Ina ama flavor fulani.
Hebu imagine uende hapo nitoe peanut butter yangu.
Mwili ya Christ ina slide ikiingia.
Cheki, hii ni plain.
Christ aki
So you guy, mi mazee, mi nili accept Jesus as my Lord and Savior mazee, chini ya maji.
That's rough. You guys lazima uingie mbinguni.
Mi nilikuwa kwambia nimewekelea multibet you guy.
lakini ulidis mwili ya Christ ba.
You guy must.
Ah, hiyo shit mi nilikuwa na expect ikuwe tamu honestly. I don't know mbona nilikuwa nadhani itakuwa na sukari.
So ukaingia hiyo hapo St. John's ama what happened?
Nikaingia St. John Seminary, so
So it's a seminary which is also a school ama what's up?
yes, it's a seminary yenye sasa ina train pia hii the normal high school curriculum.
But ni seminary.
But apart from hiyo sasa pia inawa prepare to join the major seminary yenye sasa ndio utafunzwa hizo theology na stuff.
Okay. So nika prime high school ya.
Nikaa high school ya Katho yenye sasa ina train watu, ina prepare watu kukuwa ma priest.
So most of those kids become priests when you, after kuingia, after kumaliza form 4, you're likely to go ahead.
Yes. To go to the major seminary sasa.
Oh, okay.
Kama hiyo calling bado iko na wewe.
So wewe hukumaliza kwa hiyo seminary?
Ah, sikumaliza manze, niliingia hivi nikagundua we, kumbe napenda mademu.
Oh, okay.
Kumbe, kumbe, kumbe.
Hiyo seminary ni ya madem, maboys peke yake.
Aya, hiyo ni maboi tupu.
Hakuna so, but kuna ya madem pia kando ama?
Azizi, but sasa unapata kuna hizi ma Catholic sponsored schools zenye ma sisters huanga wana run. So kama hizi makonsolata nini, so unapata kama hizo ndio sasa ni kama nini ya madem.
Yeah.
So akitoka huko nyata kujoin labda sasa hiyo
Oh.
Ukweni.
kukua nun, wanaingia convent na stuff.
Oh yeah, Loreto Convent hizo.
Yes.
Oh, that's interesting. So mlikuwa mnaenda ma funky hapo kwa shule ya ma sister.
Zilikuwa tu za kawaida. Ah, zizi.
Masista wako na come through you guy?
Ah, funky zilikuwa tu za kawaida kama tu high school yoyote.
Kama high school tu.
Oh yeah.
Si ndio sana nilikuwa na realize napenda madem.
Oh, hapo ndio uliona marasa ukasema z.
Nikasema, hapa.
Cheki. Cheki, sorry father, I have sinned. Cheki, ulifanya nini? Cheki, niliona rasa zingine noma sana from
Yeah.
Za uziza.
Saint
Hiyo time mazee mademu wote wa high school
Consolata.
Saint Benedicto.
walikuwa wamenyoa box mazee.
Eh?
But bro wangu aliniambia ukikomonga ama demu wa box utai go back again. Cheki, ushaikomonga ama demu wako na box. Ah, mazee ama demu wako fiti. Mpaka nikienda wacha mimi waangalie cheki.
Wala unatafuta wa box.
Cheki. Lakini high school hao mademu walikuwa wamenyoa box, walikuwa wamenyoa.
Mi by the way, funky zetu zote mademu walikuwa wamenyoa, sijui kwa nini.
Yote yote.
Ilikuwa ni shule kadhaa ungepata like wanakubaliwa kuweka nywele.
Wana nywele.
Most of them walikuwa
Lakini Sacho girls zile watakuwa wamenyoa.
sisi sasa ilikuwa mixed. But sasa unajua sasa ilikuwa Baringo. So mashule zile zinakuja
Oh,
Exactly, as in that's what I'm saying.
funky, si ati ni nakumbuka kulikuwa tunasema girls school yetu ilikuwa inajiita, fuck, nimesahau.
yeah, ni za
Kulikuwa na girls school fulani ilikuwa inavaa uniform ya brown. I think hiyo ndio ilikuwa saa kama girls school yetu. Sasa tukienda funky tunasema because sasa si Mosop.
Mosop girls.
Nimesahau itajitaji. But kwa tunasema hao ndo mademu wetu because sasa si tumechoka na mademu wetu. Tukienda funky sasa sijui ni mixed sasa, kuna mademu.
mademu wenyu sasa walikuwa wagani hao nyuma? Oh, yeah.
So tukienda funky hutaki kukaa na mademu wenye umetoka nao ni so tulikuwa tunaenda tunatafuta
Watafuta
You guys, hata sisi tulikuwa na hizo macho around.
mademu.
Na mademu walikuwa wa Z you guy. Cheki. Yeah, you guy man.
Tulikuwa tunaenda funky zingine unasema tu eri ukuje uongeleshe mademu wa Sacho.
kwa shule.
Eish, au mademu wengine wenyewe in comparison.
Yeah, mademu walikuwa me
Haiwezi. Ni maboi.
Eish, maboy wenye wako na rasa bro, mimi siwezi kudanganya.
hardcore you guy man.
Ni maboi wana skirt.
We maze, so what happened next?
So nikaingia seminary form 1, form 2 nikaexpeliwa.
Ulido?
Si alikomonga.
Ulikomonga?
Ah, zi, sikukomanga, no, sikukomanga chuo.
Oh.
Ulikomonga home? Okay, ulifanya?
Ah, zi, nili sneak nikaenda drama fest yenye nilikuwa nimeambiwa nisiende.
Oh.
Na saa hiyo day ingefaa item yenye nilikuwa na present iende on stage. So huyo rector, so Catholic, like huyo principal wa seminary anaitwa rector.
Okay. Hey. It sounds like rectum.
Rector, si rector.
Cheki, nataka kukufanyia kitu mbaya. Mimi ni rectum. Cheki ha. Okay, wait, let me stop. Cheki, we withdraw. So rector akasemaje?
So rector venye alikuwa anataka kuniacha, unajua hizi venye high school drama huwa inakuwa wakati watu wako midterm. So si drama club wamerudi chuo, wameenda drama. So hiyo the day before akanipata nikivibe na dem. Unajua tu mtu wa high school na vibe na dem nini, ikakuwa ni kesi.
Oh, yeah.
Akaenda kauliza sasa the drama patron kama item yangu ingefaa ikuwe inaenda stage that day.
Yeah.
Unfortunately yangu ilikuwa the following day. So yake akaichukulia mimi nimekuja tu
Oh, malaps.
Kubangaiza na kunne.
mi ni busybody tu fulani. So akaniambia wewe, hii drama auendi, umekuwa cancelled.
That's boring, you guy.
So boring. So mi nikafeel like huyu msee haiwezi, siwezi baki shule. Juu ilikuwa tubaki shule vijana wawili, walikuwa wanatuambia maboy wawili wenye tulikuwa tunafanya the narrative ya sasa ingefaa ikuwe stage the following day. So sisi tukasema hapana, lazima tufike hiyo drama. So we went against
His will.
his will manze, juu hatungebaki chuo watu wawili na watu pia wako midterm. So wajua pia ile ukichwa ngumu naona lazima tu niende.
Yeah.
So we went na hiyo ikakuwa after hiyo sasa unajua drama ni ma first term za nini ikianza. So akaniambia hii mwaka ikiisha wewe urudi. So wewe soma tu ukijua.
For real, you guy.
Somanga ukijua wewe urudi next year.
Hapa tumemalizana, hakuna pahali unarudi. So ulisneak aje, like chini ya fence ama?
Tulitoka tu na gate. Si unajua venye
Sasa hiyo ni kusneak kweli ama ni kuenda?
hiyo ni kusneak officially, kusneak through the gate.
Mzee akisneak.
Juu sasa
Ah, wazi wochi, naenda hivi tu drama fest na come. No, na sneak. Na sneak si ati naenda na sneak. Ni makosa.
sifai kuenda but
Cheki haya, asante. Okay. Rudi poa. Eh?
So hiyo ndo kisanga ilifanya sasa huyo rector anichuje, but hata before hiyo
Rector nikaa kwa na tu, alikuwa tu na hakupendi, you guy.
alikuwa tu na nini zake, hakuwa ananipenda manze.
Huyo rector is an asshole ama?
Yeah, man.
Hakuwa ananipenda manze.
Eh. Ama you guy, when you're vibing that jig, your member was super hard.
Oh, rector alionea huko
Check, no, na present kesho.
Azizi.
Udem alikuwa ameweza. Was she worth the expelling?
The expulsion.
Umesema ile sister school yetu ilikuwa inaitwa aje?
Mosop girls.
You guys such your girls.
But that's crazy, man. So ukamaliza mwaka hapo.
So nikasoma tu hiyo form tu nikijua hapa.
So ulienda ukaambia buda yako, mazee, you guy, I'm out.
Si waliandika tu barua.
Ish, that's boring. Eh? Buda yako alichoka yake yote.
Nikapelekea mother, buda hakuwa.
Oh.
Nikapelekea mother. So mother anasoma akajua tu.
But uliperform hiyo nini?
Ish.
Hiyo music fest.
Niliperform mbaya sana.
Yeah.
Ulishinda ama?
Nilishindwa mbaya sana. Hata hiyo sasa nikaongeza nini ya
You guy, that's crazy. Cheki rector, no, nilioshow. Nilioshow boy hawezi.
Zi baba, tulikuwa number 3. So sasa hatuku proceed to the next.
I think ulikuwa nadhani hizi ni hizi ma Disney film. Unaonanga venye mtu anafanya kitu alafu inaenda inaingiana inakuwa happily ever after you guy.
Yeah, then the rector
Yako bana,
Hiyo
apologizes, you guy.
and then unarudishwa, unapewa scholarship, udem anakuja mnaoana, alafu unfortunately life haikuangi mazee hivyo you guy.
rector ange apologize. Inakuwa ni hiyo ni Disney huku Kenya. Migori County.
Ati hiyo ni Disney. So you guy, bana, what happened next?
So sasa nikachujua seminary, nikaenda kumalizia mixed school huko Nyakach. Sasa mahali sasa niko na madem 24 hours.
Nyakach mixed.
Body mixed.
School motto yenyu ilikuwa?
Ilikuwa na kweli.
Mix them, gather them.
Au mademu wasimame ama wainame?
Ah, eh. So iliweza ama kulienda juu kwa Nyakach?
Nini yo?
Nyakach mixed.
Nyakach ilikuwa fiti. Ilikuwa haikuwa Nyakach mixed. Nyakach girls, so kuna Nyakach girls, Nyabondo boys, alafu body mixed.
Oh, okay.
Sasa mimi
Oh, Nyakach boarding mixed.
chuo inaitwa body, BODI.
Oh, BODI. Oh, okay.
Mixed secondary school in Nyakach.
Okay. Body mixed.
Nyakach sasa, yeah, the area.
Oh, the area. So how was it, maze, hapo Nyakach? Did you mulimalizia hapo?
Hapo ndo nilimalizia.
Ilikuwa chini kuliko your I'm sure seminary was polite.
Of course ilikuwa chini, seminary ilikuwa polite, chuo tulikuwa wanafunzi kama 500, so amenities ziko nini. Sasa seminary.
Seminary sasa.
Sasa body bro, dom zinajengwa mkisoma.
Body mazee ni kunoma.
Amkeni, mafundi wamefika.
Ige ukipatikana ukilala kwa darasa si makosa. Juu hakuna bed. Cheki, so after class tu mlale kwa desk, alafu kesho mkingoja kesho hivi.
Mkingoja nini kauke. Yes. Floor lazima ikauke.
Unarudi kwa bedi yako iko na cement.
Ulisahau kutoa.
You guy. Bro, kuna time nikiwa because hata mimi nilikuwa Catholic, nilikuwa Our Lady of Assumption. So I think kuna msee alichoma dom. So ikabidi tulale kwa classes.
So ilifika point sasa juu hiyo class unajua iko administration block.
Yeah.
Mazee panya ikaanza kuuma wasee. So ilianza na msee wa kona. Unaamka asubuhi unapata masikio yako alafu usikii.
For real. Ina enable.
Unajua wanasemanga inauma ikipuliza,
Panya juu inakipuliza,
Yeah.
hauwezi sikia. So imeanza na huyu msee. The next day mchezo msee mwingine amenini. Yuga hiyo panya ilikuwa, yuga mimi nilikuwa msee wa tano mazee, nikasema mimi siwezi kubali.
Pia kuna alama.
Yeah.
Oh, ilikuwa inaenda na line hivi.
Hiyo panya ilikuwa inakuja na nini? Inakuja na mtiririko.
Ilikuwa inaonja onja wasee venye msee onja nyama kwa
Bana.
Nataka kujua ase.
bucha. Kionja kidogo.
Siki.
Onja. So ilipatikana at last.
At last tulipata hiyo panya mazee. Bro,
Ilikuwa imenona mbaya.
kwa bafu yetu. Bro, kulikuwa na panya ilikuwa inakula bucket. Unaona hiyo plastic? Yuga hiyo panya mazee, sijaiona panya kama hiyo.
Hiyo panya ilikuwa fast body. Cheki hiyo panya, cheki. No, nataka kula mabucket kiasi.
Alafu niende nyama jioni. Niende masikio.
Ni Lambe Bashir. Cheki.
Usijali nitakupuliza.
You guys, man, that's crazy, man.
Kwa nini wanasema church mouse tapua manze na kuna school mice?
We maze, so hapo ukiwa body bado ulikuwa unapiga madrama nini nini?
So body nilienda, what happened is hata hiyo body singeingia, ilikuwa tu by chance. So huyo prince nilikuwa nimepewa expulsion, unajua.
Juu ulikuwa umepewa expulsion. Hiyo time ilikuwa ngumu by the way.
Ilikuwa noma
Ukishapewa
Kwenda kupata shule na alafu kwanza umeexpeliwa seminary.
ukiexpeliwa.
Wewe unaexpeliwa aje seminary?
maze.
Yeah, that's true, you guy.
Like ni nini hiyo yenye? So ilikuwa noma kutafuta chuo. Nimeenda hizo ma interview na kwa tu huyu ni noma. So huyu prince wa body ilihappen walikuwa chuo na budangu. So venye buda hoja tu venye wanaongea, buda akamwambia hata mimi kijana wangu sasa yuko home nini, alitolewa seminary. Huyu prince anamwambia mimi hata nimekuwa posted chuo ingine iko Nyakach. Naenda huko kama
Oh.
Inaitwa body.
prince. So labda ulete huyo kijana afanye interview, alafu mimi nitamuabsorb tu kwa ile favor yawe kama best yangu.
Guy, my bestie came through, you
Ba
Bana, shout out mazee tu
guy, man. Huh?
oh, prince ali nini mbaya sa.
ni corruption.
Corruption hapo ndio.
You guy, don't worry, you guys.
Ama
Watu wenye wakiexpeliwa nitawaabsorb, you guys. Pale Kitengela Boys. Check, no, mini Prince Kitengela Boys. So alidu nini? Alikomonga nani? Shit. But anyway, mlete tu.
Alikumonga hiyo panya ilikuwa inakula plastic. You guy, unaona hiyo phrase yenye nani Paul the Black, unajua in Australia hizo spider ni bigi sana hadi wasona wana phrase ya "We're not here to fuck spiders, are we?" Like hiyo panya I think with the right attitude yenyewe unaweza ikomonga.
lazima.
So niulize, hiyo time ulikuwa home, so ulipewa ex ukakaa home for how long before you join body sasa?
Si unajua vile nimekwambia walinipatia, walisema tu maliza hii mwaka, alafu sasa so sikupenda ti time home.
Oh, umalize ka umenini. So haukuspend at time home sana. Yeah.
Nilisoma tu ile third term, wasaa kifungu na mbwa sasa barua yako. Wewe sasa unajua next year ukuji. All the best.
Yani director ku change mind.
Kuchange mind.
Msa alikuwa na beef ama ulikuwa na kati ya dem mwenyewe alikuwa na nini, ana eye.
Msa ako chini. No shame muona tena, you guy.
Tushaipatana. Si ni father tu, si unaenda church unamuona hapo.
Me I can really go to that church nikae hapo mbele nikimwangalia.
Msa aliamua kuputa stop to your education.
Check.
Nilikuwa nauliza hiyo ni because na imagine umepewa ex alafu uko home.
Yeah, that is malicious.
Unakaa venye mzazi atarudi mazee akupate kwa nyumba una watch TV akuangalie for very long.
Yeah.
Akishangaa mazee hii ng'ombe inafanya nini yani.
Ng'ombe inaangalia.
Bana, yani uko tu kwa nyumba una nilikuwa naona nini fulani mzee anasema venye as an adult like ukimaliza kampo alafu bado unaishi na mzazi mazee hivyo wanaanza kutreat nikawe ni stranger. Wanaume wenzako wako huko nje.
Waanza kuambiwa venye hata huyo neighbor ni miangu kuliko.
Unajua by the way, mtoto wa nani? Ko like dad ni mimi ni yani hakuna venye situation imebadilika in one day. The moment umegraduate hivi, ai.
Sasa umekuwa wewe.
You guy, nikiwa high school kuna best yangu alikuwa anatoka Coast anaitwa Twaha, eh?
Umekuwa
So Twaha alikuwa na hizo behaviors za Coast. So we used to really like him. Hizo venye wanaongea nini nini.
Swahili.
kumamako.
So alikuwa anapenda kuita wasee shoga. Cheki wewe shoga nini? So mazee hata mimi nika adapt your language. So kuna siku niko kwa dining hall nikaita demu mwingine. Cheki wewe ni shoga nini? Hiyo demu akaanza kulia, you guy, akaenda kwa principal. You guy, principal akaniita akaniambia anani expel you.
Walai.
Cheki, I am expelling you. What is shoka? What is a shoka? Cheki me. Shoka ni ile ya kukata miti. Cheki, you think I am stupid, eh? Cheki, your father is my friend, but you are now going to get expelled. Mazee, you guy, ilibidi nianze kulia, you guy.
Oh.
Walai.
Cheki.
Kama huyo dem sasa, na huyo dem ako hapo.
Eh, bana. Nikaambia huyo dem, maze, please forgive me, man. Akani forgive, maze, akaambia Prince asini expel.
Walai, ulikuwa the masses ya udem.
Eh, eh, mas.
Mazee, udem ungeacha Manu apewe ex, mazee.
Ah,
Mbona ulimtetea?
Yeah, can you imagine?
Sai.
Ningekuwa the first one in our family kukuwa expelled.
wewe. High school.
You guys, I'm sure ulikuwa na hiyo pressure, eh? Si ndio?
Eh, manze, eh.
Like your bros are like looking at you like, what the heck?
As but niko tu na bro mmoja mwenye.
Na sister yako?
Ama as madems unajua hao wanashangaa tu lakini
They're like, bro wangu ni mrui.
Bana.
We maze, fast forward high school ndio, I mean campo, I mean after school ndio ukaingia usanii ama?
After school so wajua hiyo kuna ile yenye unasemanga, "Ai, huyu mother ana struggle sana. Mimi nataka nimalize hii high school, nijilipie college, nifanye nini, nitoe tu hiyo juu bado wajua ile unakumbushwa, unajua ulifukuzwa seminary wewe.
Yeah, najua hiyo feeling, yeah. Eh.
Unajua wewe umetusumbua sana wewe."
They hold it over your head, yani utaisahau.
Yeah, kabisa. So mimi nikasema nataka tu ni made high school. Nilikuwa nishajua nataka kufanya usanii.
Eh.
So actually nilikuwa nasema nataka kutoka high school niende Tahidi High.
Direct.
You guy.
Oh, you guy, man. You guy, you've wanted to be on TV
Eh?
Sasa alikuwa anataka amalize high school aende high school ingine.
since back in the day.
So high school alikuwa anataka kumaliza secondary school niende high school.
Check. Mimi nikimalizana na hii high school, mi nataka sitaki kwenda kampo, nataka kwenda Tahidi High.
Hiyo ilikuwa second sekula. High school nilikuwa na best alikuwa anaitwa Brian Mulei. So Ian Mulei. Hiyo nini
Yeah, shout out to Ian Mulei.
Tusikie hata ke alifanya ni nini?
hiyo body. So venye Ian alimaliza mbele yangu, Ian akakam aka audition for Tahidi na akapata episode manze.
Oh, for real, eh?
Walai.
Yeah, so jamaa zetu tunamuona anasema, "Ah, huyu best yangu ako Tahidi High."
Oh, you inspire,
Ah, namfuata eh. Na pia alikuwa drama chairman, alafu akatoka, mimi ndo nikaingia kwa nini yake.
eh?
So we were good friends, so ikakuwa hapo ndio nataka kuenda.
Oh.
Eh.
So, hamkuwa mnaishi Nax?
Ah, Buda alikuwa anaishi Nax.
Oh, so venye ulimaliza ukamjoin?
Sisi na mother tulikuwa tunaishi Rongo.
Aha.
Migori. Mother alikuwa anafunza huko. Mother ni primary school teacher.
Oh, okay.
No.
So alikuwa anafunza Kanga primary. So venye nilimaliza high school, mother akasema hapana, nyinyi endeni kwa Buda.
Kanga. Okay, hiyo naijua.
Aha.
But hata tukifunga hizo ma holidays nilikuwa nakuja Nax, tunakaa chuo ikifunguliwa.
Oh. Eh.
Yeah.
Budako alikuwa anafurahi mkikaa mama?
Zi.
Cheki. Yes.
Sasa hao ni kina nani? Eh?
Who are you again?
Who these niggas?
Hizi kenge zinatembea kwa nyumba yangu ni kama nyinyi strangers. Unajua wewe buda yako anaweza kutreat ni kama si buda yako.
Yeah, was.
Sasa wewe unafanya nini wewe? Alafu mi I think anytime nilikuwa naachwa na buda yetu ati atulishe, huyu msee alikuwa anatulisha some of the worst food nimewahi ona.
Jua.
Huyu msee alikuwa
They don't know how to cook.
Alikuwa anapika ama anabuy.
ataanza mara ya kwanza, by the day one itakuwa poa kwa sababu ni chipo nini nini. But you guy every day, hey, after siku ya tano niko like, buda, mimi nimechoka na chipo mazee.
Oh, alikuwa na buy chipo.
Eh bana, like hakuwa anajua eh.
But those guys never used to know how to cook. Hawajui mi budangu, the only thing I ever saw him cooking was an egg. Eh? Na ilikuwa ilichomeka hiyo mayai. Budangu madhani kaa you.
Alikuwa na fry.
Eh.
Hiyo mayai karibu ihatch. You guy, kifaranga karibu itoke hapo.
You guys, excuse me, mother yuko alikuwa anasema, "Ei, ei, ei," ikifika lunchtime.
Anaboeka mbaya.
Take, "Ei, ei." But then I remember, see, kuna time tulihama tukaenda Nax from Nairobi. Keja yetu ilitingwa hapa na hii.
Aha.
So we fika Nax. So budangu ako anajua tunakam. So mother akamcall akamwambia tumefika Nax.
Ah, yeah.
Tukiwa kwa hiyo compound yenye alikuwa naishi.
Kwa, yeah.
So ye kukam hivi, alikuwa na mademo aliko gari, you guys. Alikuwa na wazungu wawili, you guys. I think alikuwa anapanga kuwa komonga. So ilibidi so hakuwa na to expect.
Na expect pia familia hapa. Yeah.
Sikumbuki, but ilikuwa ambush. Hakuwa anajua tuko hapo.
Mnakaa
So akatufungulia keja, so hizo anafanya hizo masauti zake. Chik, hey, hey. Wazee aka reverse, akapeleka hao wazungu.
Wazungu wamebaki kwa gari bana.
Ah, wazungu ilibidi warudishwe penye aliwatoa, you guy. You guy really spoiled for him that day.
Sana.
So hapo Nax ndio uliingia hapo hiyo theater inaitwaje wewe?
Nakuru Players Theatre.
Ah.
Na niliingia through ka group kalikuwa kana act set book. So unajua pia sana sana hizi theatre ukiingia unaingia na set book. So niliingia Makri tukafanya set books hiyo Hiyo juu nilienda Nax 2013. So nikafanya setbook hiyo 2013, 2014, alafu 2015 ndo saa nikaingia Repacted Group yenye saa tulikuwa tunafanya community theatre. Repacted Group ilikuwa an NGO, but ilikuwa ofisi zao ziko hapo hiyo ya maneti na HIV.
Oh, hiyo ya manini? Maneti.
Ofisi zao zilikuwa hapo hapo tu Players. So ilikuwa easier ilikuwa Makri ilikuwa ni kaka junior, alafu kutoka Makri unaingia Repacted. So Repacted hata mostly walikuwa na productions za theatre. Apart from kufanya community theatre, kulikuwa sana script za stage.
Lakini sikuingia hizo mavitu ilikuwa competition ilikuwa stiff, eh?
Ilikuwa stiff, but sasa unapata mi ilikuwa inanisaidia juu tayari nilikuwa kwa hiyo community. Kuingia Makri ndio ilikuwa kuingia kidogo, ilikuwa hizo tu maauditions, unajua tu maaudition venye saa zingine mnaweza fanyiwa PE. But venye niliingia Makri tukafanya hizo set books, nadhani hiyo community yenye ilikuwa hapo theater ikaanza kuona haka kijana
Ako fiti.
Ako na talent.
kanajisukuma. So Repacted wakichukua wase wapya wakanichukua, na saa hiyo ndo
Yeah, wasanii wengi wamepitia hiyo story ya setbooks, eh? Ushaisikia Jalas akiongea venye alikuwa anapiga setbooks?
Yeah. Nimesikia I think Njugush ama was it Abel?
kina Abeli.
Oh, hata kina Beli.
Yeah, hao sasa walikuwa wanakujanga by the way ni so walikuwa wanakuja wanapiga high school. Mimi nakumbuka kuna wenye walikuja kufanya, ilikuwa ni Mstahiki Meya ama ilikuwa gani? But you have to be me I think I think shule ilikuwa inalipia, so hatukuwa tuna nini.
Ilikuwa 5 bob per student.
Kuna chuo zilikuwa zinalipia, kuna chuo
Oh.
Yeah.
mastudio wanalipa sijui ni chwani per book.
But bro,
So kama unasoma books mbili unalipa so.
ndio upige hiyo ni like we ni actors ndio? How do you cram all those lines? Because mi nilikuwa naona hiyo ndo the most impressive thing. Like umse ameshika lines zake zote ya the whole book. Like una recall aje hizo?
Na hiyo ni nini yote ya actors, lazima ujitoe kwa kuwa wewe uunderstand huyu character, itakuwa easier. Na pia ukipata mtu mnafanya naye show mwenye pia ako poa, inakuwa easier kushika hiyo.
Chap chap.
Mnakumbushana.
Kwa sasa inakuwa si kucram, ni kuimaster na kuielewa na kukua kwa hiyo environment.
So una live hiyo, so unakuwa someone else kabisa.
Yes. Yeah.
Cheki, mbona umeingia pale? Cheki. Mbona ma show za Kenya zinakuwa na pose zingine weird? Ushaiwatch hizo show za Tahidi High?
Za drama sasa.
Ila basi rector amekataa niingie kwenye tundu na mimi nataka kuingiza au kuigiza.
Mbona umenifukuza shule? Cheki. Alafu ana pause for 20 seconds, alafu show inaisha.
Bwana Kasisi Mkuu.
Rector jo maze, mbona ulifanya boy wetu mbaya hivyo?
Mazee rector, mazee, if you're watching, you need to apologize, you guy, for
Kwende jo maze. Tutakuja kuoccupy hiyo church.
But nadhani rector alikuwa tu na fear ya unajua, so before kuwa rector the mwenye sasa alikuwa before yeye kulikuwa na strike mbaya sana. So nadhani yeye venye alikuja akaanza ku ndio, so anatafuta wale wenye
Ah. Wanasemanga ku weed out, si ndio?
troublemakers.
Wana weed out ni hizo.
ana without wale wenye anafilawa.
We maze, so Churchill Show uliingiaje hizo ma what made you decide sasa utaingia comedy?
Churchill Show. Oh, comedy. Nakuru Players Theatre kulikuwa na ka show kalikuwa kanaitwa Mad Wednesday. So Mad Wednesday ilikuwa ni talent show. So Nakuru artist wote wanakaa wana display whatever they are doing. Na mimi nilikuwa host. So nilikuwa na host hiyo show.
Oh.
So hiyo Mad Wednesday nilihost kitu kama 2 years hivi. So kila nikihost manzee na natupa tule tu jokes na inakuwa.
Serious?
So venye Churchill aliannounce anakuja Nakuru, ikakuwa Pius manze. So yote bado nilikuwa Pius.
Oh, eh.
Pius wewe ndo tunakuaminia hapa. Wewe enda hizi auditions.
Wewe ndo tegemeo.
Nikapata hizo na pia nilikuwa na feel hii kitu kikam because nilikuwa na watch kwa TV. Unaona? So nikasema the moment itakanyaga Nakuru ama place niko nitaenda.
Hiyo time ulikuwa na Madrid, si ndio?
Nilikuwa na Madrid manze, nilikuwa
Okay, umsema alikuwa mswa mnduta you guy.
Huyu mzee ameishi
maisha mingi sana
maisha mob sana in a very
But hiyo story ya
sana.
short.
kuhost for 2 years, that's crazy, man. Eh, wasanii hutoka farthest, eh?
Tulihost Mad Wednesday 2 years manze, hiyo time nilikuwa na vax.
Si ndio? Ilikuwa weekly ama?
Ilikuwa on a weekly basis.
Weekly for 2 years.
Weekly.
Na you guy ilikuwa inalipa ama ilikuwa kazi ya nini?
Tulikuwa tuna charge kwa gate chwani chwani.
Voluntary. Eh. Na msho wasee kaa half walipi.
So hiyo chwani chwani. Wasekafs ni wasanii. Na wasanii wamekuja na madansa wao.
Oh, okay.
Na madansa wamekuja na stylists.
Eh.
Na wote hawawezi lipa.
Eh.
So
So wasee kaa 10 wamelipa. So ulikuwa unaenda home na how much so?
Eh?
So uzuri hiyo Mad Wednesday ilikuwa under the Repacted whatever. So Repacted ilikuwa inatulipa.
Eh.
Oh.
Mkipiga show, watu wa maneti wazee wana make sure pia wasanii hawajaumwa na
Oh, so manit.
Mko sawa maze.
umbu.
You guy, man. But that's interesting, you guy.
So hata kwa hiyo Mad Wednesday ndio mtu ka Professor Hamo pia akaanza kunini. Hiyo time alikuwa kwa band. So alikuwa anakuja walikuwa tamasha band.
Alikuwa tamasha band, ndio?
So akiimba pia anapiga tu jokes hapo.
Alikuwa anakaa kupiga kuimba ama nini comedy?
Kuimba alikuwa anaimba, but yeye ni msee mwenye hiyo kuimba akiimba sana anaongea. So kwa hiyo kuongea anatupa tupa tu jokes.
Eh, alikuwa anapiganga hizo ma jokes katikati.
Ma interlude ama?
Yeah.
Hizo za kata kata kata.
Kata kata kata.
Chiki kata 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 kata.
Unaona huyu?
Unajua huyu ukiangalia mkono wake. Cheki usai saramiwa ni kama umekanyagwa.
Hizo.
Msana kwanga poa hizo vitu, you guy.
Ameivia.
But you, so go ahead, Bash.
Niulize hiyo Players Theatre ilianzaje? Because I think nimefanya debate huko, nimefanya highly debatable huko. Kuna mse alikuwa ananiambia like it's for like creatives ndo wameitengeneza, ni wana creatives. What's the story about?
Nika society, but before ilikuwa ya the Brits, ilikuwa ya wazungu tu.
Oh, ilikuwa ya wazungu, okay.
Actually hakuna, imeanza kuwa la Waafrika nadhani in the 2000s ama hapo late 1990s. So ilikuwa inaraniwa tu na hizo walami wanakamu, alafu haikuchukuliwa sasa na the municipality ama the county, so ikachukuliwa na society ya the artists.
Oh, okay.
So venye walami wakajitoa, ikabaki sasa ni inaraniwa na hizo artists wenye wako hapo, so wakaform ka society. So hadi saa hii inakuwa tu wana elect chairman nini wenye wana run.
I think chairman saini huyo msee anaitwa Wanyama.
Wanyama nadhani ni, yeah, nadhani ndio chairman saa hii.
Ama alichujwa. Nasikia kulikuwa na kabeef. Hiyo place inakuanga bado na ma politics though.
Bado ako hapo. A lot, a lot, a lot, a lot. Yenye
Kwani chairman analipwa ama?
si unajua sasa ni kama lazima kukuwe na shows ndio au ndio do. Unaona? But na feel mi na feel hiyo ni place inafaa iraniwe under the Kenya Cultural Center yenye ina run National Theatre.
Oh. Yeah, you think it'll be better that way?
Yeah, I think it will be better that way.
Be more professional.
Kwa sasa itakuwa ni kama branch ya KNT. Alafu sasa kukiwa pia na theatre Kisumu, kukiwa na Little Theatre Mombasa, zote zikiwa under Kenya Cultural Center.
Sasa ya Nakuru.
Itakuwa easier kuirun.
Yeah, that's true. That's true. Because your politics as in ni
Hiyo politics inafanya aje sasa usikizani na Wanyama inamaanisha
Huwezi piga show.
hawezi mpigia.
yes.
Yeah, that's true, Mazi. You guys, it's interesting how Wazungus always had like a theater in the places where they live. Eh?
Hadi venye tulienda ni kupiga ile ni ya Broadways. Hiyo place hiyo si ilikuwa like a community, ilikuwa like a community center, ukiangalia wanasema imekuwa hapo since the
Yo Gymkhana. Yeah.
Gava haijaijenga theatre yake. Hizi theatre zote ni za walami bana.
The kuinherit, eh? Hata ma library, siku hizi sionangi ma libraries in small towns.
Yeah.
Ndio kaa Kenya National Library, and when I used to go there it had many nice books. But sijaisikia the library culture pia nikaa imededi.
But Kenya National Library walijaribu ku devolve pia hao, at least unaona wako.
Are they still devolving?
Yeah, Kenya National Library iko.
You think in every town kuna kaa Kite mi sijaona library.
I think ni vumbi.
Kite tu ni mang'ombe, you guys, na matuktuk.
Oh, kitendo nini ya Kajiado ama Kajiado headquarter yake ni wapi?
Kajiado ndo ni Kajiado ndo Kajiado ya
But it's a major town.
Kajiado.
Kajiado.
Oh, ni Kajiado ndio. But nadhani sasa labda Kajiado inafaa ikuwe na library.
Ndo ni.
Yeah, kuna in these two major towns there should be a plan for hapa tutakuwa na library, tutakuwa na theater.
Na theater.
But us guys of Africa, we don't think of that much.
Like mi nikiwa mtoi, place nilizaliwa kulikuwa na community center of which ilikuwa na sports, ilikuwa na arts, kulikuwa tu like a social hall yenye iko na, and I think that was very important
Oh yeah. Mnaenda tu hapo.
Yeah.
because nilikuwa mnaenda huko kama kulikuwa na msanii, if there's a concert kuna place ana perform.
Yes.
Kulikuwa na nini, nakumbuka wasi walikuwa wanacheza, was it badminton ama nini, table, kulikuwa na karate, kulikuwa na a lot, like ilikuwa inasaidia.
Table tennis ama badminton.
And I feel
Eldoret kuna theater.
Mostly hizo social hall naye
si theater, but it was like a social hall. Yeah.
Oh.
ziko but sasa most siku hizi zimekuwa church.
Kisumu.
Oh, for real?
Social halls mingi zimekuwa makanisa. Si ni kama tu pia ma nini hizi ma movie theaters. Kama Odeon ya Nakuru si ni church.
Eh, by the way.
Hata hizi za Nairobi sahii ndo zinaanza ku.
Si audio ninakwanga ya Pastor Mwiro. Alibaya ama bado ni ya? Kuna siku nilienda huko lunchtime prayers. Cheki, nataka uinue mkono and nawambie Mungu, Mungu nipatie permission to lay hands on my neighbor in front of me. Cheki mimi nikiekelea mzee wangu hapo, alafu mzee mwingine ameniekelea.
So
Amekuwa
Hiyo siku nilikuwa hungry, you guys.
Na hope pia watu wameshika ma TV bana.
Really wanted to penya, you guys.
You guy
Cheki penya! Cheki mimi penya!
ulikuwa unapitia mashida gani hizo, you guy?
Na ameomba hivyo vyote na hizi ndio nguo saizi anapenya nazo. You guys, you are penyaring bana.
You guy, na hii outfit mazee hakuna pahali unaenda, you guy.
You guys, Sagodi ataniona. You guys, sasa wewe na hii black Sagodi hawezi kuona.
Sasa aliamua mazee,
Cheki Sagodi. So to bless nani? Cheki. To bless ule jamaa wa hiyo trao ya orange. Because wananiona.
Wewe unakaa ni kama tayari uko blessed. Ukae ni kama unahitaji blessings at all.
So you guys, maze. So from Mad Fun ndio ukaingia Churchill Show hiyo audition.
From Mad Wednesday, yeah, from Mad Wednesday.
Ilikuwa ile show yenye ilikuwa tu a regular Churchill Show.
Which one?
Haikuwa sijui Hamo Homecoming, ilikuwa yeah.
Ah, no. Hiyo ya kwanza. Ya kwanza ilikuwa tu ni ya regular, hata hawako wanajua Hamo hiyo time.
I think nilihost hiyo show iki nini.
You guy wewe ndio ulitu host by
Na nilimurder hiyo day, eh? Ah, you guys, hiyo day Mungu
Shout out to you mazee.
kwanza na kizungu.
aliona nini, you guys.
This jamaa alitushtua mbaya.
Hiyo ni hiyo day yenye uliombewa, ni kama maombi ilifanya kazi hiyo guy.
Hiyo day hata Churchill hakuwa anataka ni host.
Kwa nini?
Si alikuwa anasema
Alikuwa na hii kizungu labda watu wa Nakuru hawa.
Oh.
haiwezi nax.
But that was a thing in Churchill, like ukuja upige kizungu wanasema
Not really, but I think hakuwa anani trust for a big audience. Kulikuwa show big.
Ilikuwa show big, ilikuwa ile dome tent manze.
But lakini Churchill pia ametengeneza pesa.
Bro.
Okay, can you imagine wasika sijui 6,000 kwa show yako?
Na hata okote hivyo Nakuru, okote hivyo LD.
Na tiko ilikuwa ngapi?
Bana.
Tiko ilikuwa 15 ama thao.
Tiko ya Churchill ilikuwa 15 so.
And it's those days, right?
Yeah, damn.
You guys, that was nasty.
Na sasa county bado imesponsor.
Although county imekupatia ka mita 2.
Menengai hapo.
Na mbona msee hajawahi tengeneza like a comedy club ama
Sio ndio ilikuwa comedy club yake sasa?
no, like a physical place,
Oh,
I don't know. I
like
like yeah.
wonder.
ama a theater or something.
Labda hakuwa na hiyo vision. Labda mi to me naona ilikuwa a comedy club is too, too small for him.
But pia nadhani kuna time alikuwa ameanza hizo ma comedy clubs. Kuna time amepeleka saa kina Hamo, kama wewe ni wa Nakuru unaenda sijui Nakuru Comedy Club, sijui what comedy club, sijui, but hiyo angeendelea na hiyo.
Bana. But unajua mbona iko work? Hao sio walikuwa na mkula.
Oh, walikuwa wanaenda kulipwa.
The guys around him also wanatumia hiyo as an advantage kumdish. Cheki, so tuna need 88,000.
Kununua biros.
Cheki, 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 cheki.
Alafu kila mtu ana
Oh, so mnahitaji, okay. Cheki, okay.
Nkitili?
Andikia, mwandikie 88, cheki. So manzi hiyo kitu ili fail, you guys.
Ilifail bana, lakini hiyo nadhani ingekuwa inge roll vizuri, labda hata sahii angekuwa anaendelea kung'ang'ana.
Ingemweka maze. So hiyo day uliua ama?
Oh, hiyo ya kwanza manze niliua. Nilipiga hiyo joke yangu ya parking you guy.
Mi just sijaelewa hiyo joke. Ama mi ndio fala.
Hata mimi sikuelewa kwa nini walikuwa wanacheka. But you guy, hiyo joke ilikill. Sasa hiyo joke la Nakuru.
But I don't think uliipiga hivyo venye uliipiga.
Ah, sisi hapo nimebrush tu.
Eh? You guys uliandika home parking. Cheki akiandika kwa script yake, cheki nitaanza na parking alafu niingie.
Kwa hizo
Lakini ilimada. Si ilikuwa wewe ndio ulianza show, sio?
mimi nilianza show manze.
I remember introducing this guy, you guys, from Upper Back.
Yeah.
So time alikuwa anaitwa Pius.
Cheki, give it up for Pius Daligisa. Alafu unajua place unaingia kama umedance yako yote. Cheki. Cheki.
Zi sasa sisi ukituintroduce sijui DJ alikuwa wapi manze, ama
Cheki haya. Haya. Oh, ilikuwa
Hakuwa na ngoma.
hakucheza ngoma bana.
too quiet. So unaingia tu dry entry.
Kumenyamaza mbaya.
Na entrance yako kawaida ilikuwanga gani? Did you have a dance? Ama ulikuwa na ngoma yako ama wala?
Nilikuwa na ka dance manze. Nimerias huko bana.
Mbona unasema na aibu?
Nilikuwa na dance bro.
Ah. You get me, nilikuwa naingia na ngoma fulani ya Barry White. Cheki, cheki. Cheki, what's up, what's up? Tell your neighbor you're looking good. Tell your other neighbor you're looking good. Haya. Alafu unapanda, you guys.
Greet your neighbor you guy.
2 or 3 jokes. Alafu na
But at least wewe ulikuwa host. Wewe ukiona unapanda sana unaita mtu.
bana. Cheki after kupanda. Haya, give it up for Pius. Cheki wase, cheki shit. Hawa wase wanamaliza saa ngapi?
Tuwalete mwalimu bana. Wapi Churchill?
Hiyo day MC Jesse alikuwa wapi hiyo day ukihost you guys?
Si ilikuwa mimi kabla MC Jesse.
Ilikuwa huyu alafu huyu sasa alikuwa ana introduce wale, oh, kama ni LD, kama ni Nakuru au Nakuru.
Oh, wewe ndo ulikuwa like fluffer.
Wale wako chini.
The fluffer host.
You guy, hata mimi ningewekea neighbor wangu mkono kwa kichwa.
But you guys, wasanii walikuwa wananipiga respect fulani.
Ai mbaya, Bro, Huyu jamaa si yako sure yeye analipwa.
Ilikuwa post big. Eh, bana.
Onyi wengine haikuwa sure ati nani.
Ah, si Manu si anapanda stage kila Thursday.
You guy, mimi nilikuwa number 3 in command.
Churchill, Jesse, Manu. Wewe kama huwezi ongea na Manu.
You guys on prayer yenyewe zilipenya, you guy. Can you imagine? Na venye nilikuwa napandanga, you guy. Kwanza tukienda on the road.
Ndio tuambie nani ndo alikuwa nyuma yako akuwekea mkono manze. Huyo mzee alikubless mbaya.
Ah, you guy bana.
But Manu alikuwa anapiga masuti hapo, you guy hawezi.
Hey. Ah, you guy nilikuwa na
By the way, unajua clips zako bado ziko YouTube hadi sasa nazionanga you guy. Kuna joke yako fulani ya Waluya na sijui kuku na nini.
sijui Patok family.
Saa zile nakwanga tu hivi mazee nikisearch podcast naona mazee Kisiangani hapo umepiga suti you guy.
Na tainono sijui.
Eh, bad. Hiyo tai ilikuwa inakaa ni kama imemshikilia hivi.
You guys on my video ni ma X-file.
Ah, hizo hafai kurelease.
But hiyo time ulikuwa umeamua unapenya kabisa na hii mambo ya Churchill.
Nah, you guys, nilikuwa nimesema I'm giving it 100.
The next Churchill show ilikuwa yako.
Unajua if you think you're funny, nilikuwa nataka ikuwe TV show. Na ingeweza, you guys. It's only that those guys were short-sighted.
Ingeweza sana. Oh, hiyo ilikuwa nini yako? Ilikuwa idea yako?
Yeah, ilikuwa idea yangu, eh. If you think you're funny.
Ilikuwa I think I'm funny.
Alafu ilikuwa inaweza because saa mimi nilikuwa tu nafanya crowd work.
Yeah.
And crowd work, you guy, was my area, you guy. Nilikuwa naingia kwa audience, naingilia wasee, naingilia macomedian. Ah, ilikuwa inaweza.
So hiyo ilikuwa ina happen before the main show.
Before Churchill Raw.
Oh, so kulikuwa na show ingine before the show before ingine.
Kulikuwa na open mic, kulikuwa inaitwa open mic,
Ilikuwa open mic.
So when you think you're funny is open mic.
alafu kwa
If you think you're funny ilikuwa, unajua open mic ilikuwa wasee watatu. So kuna macomedian wengi walikuwa na come. So ilikuwa tumeplant macomedian kwa audience. So hawa wasee wenye hawaja make it to open mic wanaingia sahi hapo. So inakaa organic, but guys were from the audience.
Oh, so mnauliza if you think you're funny alafu comedian mwenye alikuwa amesetiwa hapo anakuja
Yeah. Yeah.
so yani ni kama the audience.
anapiga.
Yeah.
Ni kama ni ya audience.
Oh, so wewe ukikaa unadhania ni audience tu ameamua kupiga mistari.
Si wanakuja mbele.
Ah.
Hata Tom Daktari nilimhost hapo if you think you're funny.
Yeah.
Alipanda, you guy. I really ingilia him, you guy.
Na Kiswahili alikuwa anapiga Kiswahili bana. Kama mwanahabari.
Check me. Huyu ni nini huyu? Okay, sasa hii mazee mzee huko.
Sasa hii mazee anamaliza you guy.
Kiswahili
Mzee anapiga mazee suti na tai konde.
Cheki, do you think huyu ni mfani?
akiomba anaombea Manu juu.
But Tom Daktari ni best yangu sana, you guys, siku hizi. Yeah.
Amekuja pod?
Yeah, amekuja pod. Tom Daktari hata nimecall kesho atakaa, you guy.
Ah, very nice.
Ni msemo sana.
Ananipenga. He's a very nice guy. Very nice guy, you guy. We mazi, so sasa after kuchapa hiyo ndio kaamua sasa mimi nahama naenda Nairobi.
So after kupiga hiyo nilipiga Nakuru nikakaa kwanza. Hamo akakuja. Hamo akapiga piga na akakuja TV mara kadhaa. Ikakuwa saa hata akaniambia sasa bro, wewe tuende hii kitu. Kitu nini na nini hauna ati yo place pa kuishi yo sijui wewe tuende Nairobi utajipa, hata mimi najipanga, sijui alikuwa anajipanga aje but akaniambia wewe come tupige.
Alikuwa naishi kwa sijui in-law wake.
So nikachanga changa huko tu fair. So kitu ilinisaidia as I was hosting this Mad Wednesday, nika build rapport na another band yenye ilikuwa sasa chini ya kina Amo. Walikuwa wanajiita Vits.
Oh, ile ya Mokaya.
Yeah, Mokaya. So kulikuwa na Solinga.
Oh, okay.
So Solinga ilikuwa before Vits. Bado ilikuwa si Mokaya alifunza kina Amo akafunza Solinga. So sasa ako na Vits. So Solinga nilikuwa host kwa show yao. So akapatanga gig hapa Alliance. So akakuwa na Alliance kila Wednesday. So nilikuwa nakuja Tuesday. At least nilikuwa nikitoka audition nabaki Nairobi ndio ni host show ya Solinga Alliance. Alafu sasa Thursday kama niko kwa show nitaenda, kama siko narudi Nax.
Yeah. So ulikuwa unalala wapi?
Tukafanya nilikuwa na kina Solinga. Solinga walikuwa wanaishi Kawendani.
Oh. Oh, okay.
So hiyo show yao nikihost Wednesday naweza crash huko alafu nirudi Nax Thursday.
Yeah.
So ulikuwa unapiga hizo malap every week, Nax to Nairobi.
Yeah. Yes. Every week. Juu hiyo time pia ilipata kama niko na radio gig, Hero Radio. Isipokuwa show ya Churchill
Oh.
Oh.
mazee, hata kama nilipiga show ya ai radio bana, Hero Radio akaniitia kazi ya Sam West.
Ilikufungulia radio. Ile ya sijui Sam West. Wewe unakumbuka Sam West? Sam West anafanyanga ma inspirational hapo Facebook.
Alianza kama comedian but siku hizi anafanya
Oh. Oh, siku hizi anapiga ma inspiration.
Alikuwa ananiambia yeye jokes zake ni intelligent.
kwa babake ndiye alikuwa pastor.
Huyo pastor ama? But yeye anapiga ni but ukiwatch clip yake inakaa ni kana oh yeah, I think
Yes, I ana nini? Yes. Wako na church so budake alikuwa ni the late but alikuwa pasi.
Budake ni pastor. Pastor Marita ama mgani?
Alikuwa pastor.
Samista ama?
You guy.
Weston, Pastor Weston.
You guy mazee nikiwa standard 8. Unajua mimi nilikuwa standard 8 Nax, eh? Lions Primary. So mazee after kulenga, although nilikuwa nasomanga primary.
Oh, umesoma Lions.
Huyu ni pudding huyo.
Walai.
So
Ndio nakwambia angepewa suspension mazee sahi.
Ndio maana anaita family, umeita family aje tena hiyo?
Keja.
Azi.
Digs.
Digs.
Yeah, Diggs, you guy. Diggs ni jina ya kawaida, you guy.
Hiyo ni Lions.
Umse huko Shauri Moyo hawezi survive.
Eh?
Bana Shauri Mo Digs itafika saa ngapi
Cheki,
Hey, you guys.
wewe?
digs za nani ziko wapi? You guy wata dig into your pocket.
Leo karibu umevaa digs zangu bana.
So kuna Pastor Marita alikuja kutuombea standard 8. Cheki, I bless this mind. I bless this mind. Cheki. You guy, msee mwingine hajasoma unamwangalia kiblessia unashangaa hiyo mind iko na nini. Cheki. Cheki, pastor. No, chill.
Leave that mind alone.
Oe, achana na huyo.
Usi waste time hapo. Pasa anashangaa mbona nasikia echo, kumbe hakuna kitu hapo ndani. Cheki, I bless this mind.
Cheki, I bless this mind. Cheki, mind, mind.
Mind, mind, mind.
You guys tumefikiria the same thing at the same time, you guys.
Okay.
Ilikuwa noma jo. So maze, but hey, wasanii wenyewe hutoka mbali. You guys, can you imagine all that effort?
Hey, alafu unajua the thing ni ukienda kwa CV yako, like huwezi sema ati ulikuwa hapa hapa hapa.
Mi nasemanga you guys.
Unaona venye
Mi unajua even a minor show I do, I write it eh.
like Yeah, you do, but unaona venye msee anaweza sema okay, nilikuwa napiga job 2NK, nikatoka 2NK nikaenda nini, like unaona there's progression in nini, like mtu akiangalia CV yako, but usanii you don't stay, like unabaki nayo tu ni hiyo experience, but hautabaki na hiyo profile ati nilikuwa hii, nikakuwa hapa, nikakuwa like msee anaona tu hiyo ni kaa ni gap kwa CV yako.
Ah. Yeah. But hizo nadhani sahi kwa usanii hata ukitaka tuseme hata ukienda hizi ma audition ni poa tu kuwe na hizo vitu umefanya.
Unaziandika. Kama uandika South Africa, sijui Packers Comedy Club. You guys, unajua msee ajui nilipanda hapo Packers Comedy Club.
Lazima lakini ulikuwa hapo.
Eh bana, hata niko na mapicha. Cheki. Cheki, hello Paka. How are you? Kuna kijana anaitwa Emmanuel. Oh sorry, you don't know Kiswahili. Alipanda. Oh, you know Kiswahili.
Oh, inapanda hii.
All right, thank you.
Na niulize, since ni wasee mlikuwa Churchill wote, like culture ya comedians ilikuwaje? Ni the same na saizi, like venye kuna hiyo friendship, kuna hiyo ni camaraderie, kuna community, ama ilikuwaje hiyo time? Like relationships za comedians too specifically.
Hiyo time pia hizo zilikuwa, but sasa ulikuwa unapata kulikuwa na wenye wameomoka na sasa wenye wanataka kuomoka.
Others.
So hizo ma community ziko, but you fall where
Oh, so kulikuwa na sects.
nikaa kuna hadi time manzee kuna comedian hawezi kuongelesha juu anafeel wewe bado wewe.
You hang in your area.
Walai.
Wewe tunapigaje story na wewe?
Hiyo guy Emmanuel, mbona hukugotea ujamaa?
No, nilikuwa na goti ya Pius Delegate.
Unafaa upande. Siongelee Emmanuel. Sasa kuna wenye hata wako wanagotea Emmanuel.
Mimi nilikuwa
Ako like huyu host.
Sasa hao wenye wagotea Emmanuel, wewe hata hawezi kuangalia.
Ai wewe.
So nani alikuwa ameshika hiyo time?
You get me?
We venye uliingia Churchill, nani ndo alikuwa anavuma sana?
Mimi niliingia hiyo wakati wa kina Karis.
Hey, Kariza alikuwa mbaya, you guy. Hey, shout out to that guy, you guy.
Murume ama?
Yeah, that guy alikuwa
Karis, no, alikuwa but pia alikuwa anapiga na hiyo Kimeru sana sana akiongelea stories za
Kariza alikuwa na impressions. So he could do impressions of a politician.
yes. Shosho
Alafu alikuwa mfast, eh?
sana sana sana.
Ka kuna mse naturally talented in comedy, that's one of the guys.
Karis. Na hata alikuwa mhambo. Sasa Karis alikuwa anagotea kila msee, yeah.
Na bado anapiga comedy saizi.
Sasa ako majuu.
Alienda America. So I think anaosha mamadha.
Ni kama
Cheki. We pinduka.
Bado zuri anawapiga my impression before.
No, but I don't know what he's doing, but alienda States.
Yeah, ako States, ako States.
Bado mse alikuwa mnoma. Kariza kwanza akishikana na mse anaitwa Sleepy.
Ah, yeah. Their duo act ilikuwa
Walikuwa wanamaliza mbaya sana.
Those guys, no wonder wako wanatusalamia you guys. Cheki sisi, cheki. Cheki tutawahi kuwa kama nyinyi. Cheki.
Cheki, tu young man.
'Cause you guys walikuwa wanaingia stage na wanaua.
Excess.
Hey, ilikuwa noma you guys. So you can
Ama watu pia ilikuwa enzi ya maglasi, you never know.
No, lakini hao hata bila glass walikuwa.
Ay bro.
Glasi ni hiyo.
Cheki te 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 tere.
Mse wa band hapo amejikaza na ma instrument.
Unajua akipiga hiyo lazima ujipate pia unapiga makofi bana.
Lakini hizo glasi wewe unaonaje? Unaona kazi ilikuwa zina enhance?
Hazifai kukua kwa comedy show, man. Hazifai hata kidogo.
Sasa nipige glass.
Hazifai kama ni kuboma manze, we bomb.
Ufai kupewa background music.
Juu unapata we labda we ni best ya DJ.
DJE.
So DJ anakupanga ni maglasi.
Anajua tu huyu sasa akinyamaza ni glass. Akinyamaza ni
Mi mazee sikuwa napokea any glasses.
Walai, hiyo ameenda huko kuchukua kinywaji bana.
Ilikuwa hard.
So au ma DJ walikuwa wanajua jokes zenyu ama like anajuaje time ya kupiga hiyo ni?
Si ati ikiua.
Asojua kwa hapo kwa show, si hata kimbamba.
Oh, so yeye anajua comedy, like anajua jokes. Oh, ikimbamba ndo anaweka nini?
Lakini pia anaweza sindikiza, anaweza fanya wase wapige hiyo applause cause anaweza weka maglasi mob.
But pia naona yes.
Cheki to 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 to. Cheki wase. Cause wase wanaona labda mi ndio imenipita.
Mimi ndio na hutaki kuonekana fala, unajua.
We ni fala, yeah. Hey, that's crazy, man.
You get me wouldn't be shocked if maybe those guys were choteing the DJ. Ama?
Yeah, bana, mi na feel DJ alikuwa na so much power.
You never know manze. Hii ni kazi, unajua pia unataka uonekane TV, unataka u get paid, so if you can give DJ a little bit of something akuchezee.
Na kuna msee mwenye aliwahi enda akakuwa superstar, alafu within the same ni akarudi sasa akashuka chini. Like msee alikuja akaenda hadi akapiga TV ni nini, alafu akaisha sasa akaanza kurudi. Kuna msee amewahi kuwa na hiyo trajectory ama kila msee anapiga akienda TV kama ameendanga
Unajua hiyo time pia hawezi sema tu huyu amefika hadi
kileleni?
alafu akarudi down, but na pia lifestyle ya msee juu kuna msee alikuwa anashinda TV kama huyu best yangu alikuwa anaitwa Kase. Kase alikuwa anakam TV karibu kila Thursday.
Yeah, shout out to Kase.
Shout out to Kase.
RIP mazeka.
Manze. So cheki, but saa Kase alikuwa tu mtu wa ghetto, hata akikuja TV ni but nadhani pia kukakuwa na nini kati ya yeye na hiyo panel yenye ilikuwa inapata, juu alikuwa ananyimwa mashow mingi sana.
Oh.
Saa zingine anakuja auditions na kwa where hadi Thursday hayuko kwa list, una get.
Shit.
So alikuwa anamfrustrate.
Kuna pia hizo. But mwenye ati ameenda juu kabisa hadi saa hii. Unajua pia hiyo scene saa hii haiko. So wale watu pia wa practice comedy.
Lakini mi I think wenye walikuwa wanaenda juu walikuwa wanaendelea tu wakiendelea.
Yeah. Juu saa hii ukishaenda huko unapata ma corporate gigs.
Yeah, because mi sijaiona msee.
Unapata ukishakuwa huko juu pia uko kwa TV like kila Sunday. So
Ilikuwa tu venye pia unajibrand pia. 'Cause kuna wasee pia walifika huko but they didn't get good money.
there, yes.
Msee ka AKA pia.
Ah, yeah.
AKA alikuwa mnoma, like, aliingia radio lakini haikuingiana.
Okay, alikuwa mnoma sana.
I think alikuwa QFM ama kitu kaa hiyo. Unajua not all comedians would necessarily be good on radio. Eh?
Yes.
Yeah.
It's not like a nini transferable.
Ati lazima wewe.
It's a different skill altogether.
Yeah. Lakini mi na feel nikaa ilikuwa kama musical chairs. Like kuna time ya umse, time ya umse, time ya umse.
Kuna taa yako, yes. Na hiyo kitu haikuwa by design.
Ilikuwa walikuwa na nyonya mse mwenye anapenya mpaka wammalize.
Mpaka sasa na ilikuwa kitu kama 1 year. Ukienda sana 2 years, lakini hata 2 years ilikuwa 1 year.
I think 2 years ilikuwa mob. Mi I think ilikuwa kaa 6 months.
Washamalizana naye.
Because mi nikiingia hiyo place tukakaa kaa Hamo akakam. So Hamo mazee, so kenye happen, mse anapanga show anakuweka all the shows.
Sasa wewe ndio. Yes.
So when ndio unamaliza.
Na saa zingine hata kama hauna nini, hauna like sets, utakuja uandikiwe, uambiwe wewe unaweza fanya hii, so unapata unafosiwa hadi wewe tu uko kwa TV.
Like they milk you, eh?
Yeah.
So what happens is obviously you're a human being, always perform at that level continuously.
Yes.
So utaanza kudidimia. Alafu sasa ukianza kudidimia there's another new guy.
Ako tu hapo.
So hiyo time ilikuwa Hamo, alafu sasa Tricky akakam.
Tricky.
So alikuwa na like a endless supply.
Una Tricky pia akakam na koti.
Tricky ni yake, character yake ilikuwa Chokosh ama?
Choko.
Chokoshe.
Cheki ushaikata, alafu mzee anakuambia. Alafu alikuwa mzee wa ma wordplay. Aya, so I think
Msee ni engineer by the way.
Ni engineer.
oh, ni engineer, eh? Ish, engineering imeabsorb ma comedians wangapi you guys?
Yeah, no.
Comedians wazee kila mtu ni
Engineering department imetoa wasanii wengi sana kuliko hata ni department ya art.
ya arts wazee.
Arts.
Bensoul pia ni engineer.
So kuna time hata kulikuwa na msanii anaitwa Smart Joker ndio alikuwa anapepea, eh?
Yeah.
Cheki, tumetoka analog tuko digital. Tumetoka analog tuko digital, tuko digital, tuko digital.
Alafu sijui anasema nini. Alikuwa anasema nini? Hiyo place ilikuwa na mazinga umbwa you guy.
Haujui watu wanacheka kwa nini, lakini watu wanacheka eh.
Walai.
So mzee mazee akanyonywa like Hamo style eh? Paka hata ikaanza kwenda down, alafu mzee mwingine akaingia.
So wewe ndo uliingia after Smart Joker.
Mimi sikuwahi fika hizo level za kunyonywa.
Thank God.
Mimi ndio nilikuwa nanyonya.
Wewe ndio ulikuwa unawanyonya.
Cheki mimi, cheki. Cheki, unajua mimi nanyonya tu kiasi lakini consistently.
Ndo mbona huku pea wasee neti mazee wasinyonye?
Unajua Smart Joker alipata advert fulani ya sijui Communications Authority.
Hii Communication Authority. Ya hiyo digital tu wana silikuwa hiyo time ndio watu wana move, gava ina move from
Hiyo ngoma tu yake.
Oh, from digital to like smart
digital to,
Yeah, true.
sasa.
alafu sasa
Oh, analog to
Yenyewe ilikuwa.
ikampatako
digital.
You guy, so venye hiyo kitu ikapenya akapata ad, akaona kumbe ukiandika ngoma yenye iko na theme unaweza pata ad. Mazee akaimba ingine ya malaria. Hiyo malaria ilihata. Chiki malaria inakumanga mosquito anopheles. Cheki wase cheki. Hapana, haiwezi.
Net ya yezi ni
Ile haijapenya.
ya penya bana hiyo.
But shout out to Majoka, ni best yangu pia mazee. Nitamuita hapa tupige.
Amekuja pod.
Haja kama nitamuita.
But ameng'ang'ana.
But you guy, your place mazee ilikuwa noma.
But I think
Churchill show you guy. Ai.
ile place ilikuwa inakuonyesha, ndio maana unapata wase once umeingia sasa juu ume struggle ndio kuwa hapo bana. Ukishakuwa hapo now you do whatever you can ku maintain.
Kumaintain. But sasa mi naona ni unsustainable. Kama like umeingizwa sasa vile unasema kunyonywa. You guy, hata kama unaandika jokes ngapi, I don't think uta burn out for sure.
Yeah, wezi.
Yeah.
But huko nje uta make do.
Au kunje na uta make do.
So unafaa hiyo time yenye unanyonywa pia wewe unatengeneza do.
Sinema corporate zote ni zako.
Ni wewe hiyo time. Na hiyo time wewe ndio MC kwa kila corporate.
Look at Hamo for example, aliingia akanyonywa but akapata Star Times. Hata mimi nikakulia hiyo Star Times ya Hamo you guy. Nilikuwa hapo kando yake.
Oh, ukanyonya mtu ananyonywa.
Cheki mimi, cheki. Cheki niaje? Oh, wamesema tuende wapi? Haya, haya, nitakuwa ready kesho. Sasa niko sijui Emali.
Na koti.
Na mbebe ya koti na mabooks. Cheki, haya ndio hizi koti zako, comb na books.
Ulikuwa unamuita prof.
See.
Ah, prof. Oh, na come.
But you guy, heri umuite prof lakini utoke hapo na ka 40 nguizis.
Ukuwa umelamba mazee.
But I used to make money.
Yeah, you did manzee, ulikuwa best yake sana.
Hiyo keja yangu mazee, I think half of it ni hizo do.
Star Times, ma
Shout out to Star Times
Hey, you guy.
corporate,
mazee.
Me my wall ni Star Times. Cheki ni Star Times. Aya, hii roof.
yeah, CFC Bank.
Alafu hii pila Oluoch ndo anafaa atengeneze.
So you guys kuna time pia ulikuwa unafanya poetry ama?
Poetry sikuwa nafanya, nilikuwa na host hiyo show ya poetry.
Oh, okay.
Sikuwa naandika nilikuwa na host hiyo poetry after lunch. Hiyo show ilikuwa hapo KNT, yeah.
Oh, Tao, KNT, eh? Yeah. So tell us your experience ya Churchill Show generally. Ulipiga piga
Ma corporate.
ma show, ma corporate.
Ma corporate sikupiga man. Nilipiga mashow nayo nilipiga hizi njoni nikiwa Nax.
Ma NGO, lakini NGO ni ukiwa Nax. Okay.
So hata hiyo kwenda Churchill over and over again ndio hata ikafanya sana nitafute nini gig theater.
Oh, ulianza kuingiana na wasanii huko hivi, eh?
Na wase KNT. So unatoka huko mna chill theater. Alafu
Alunzi alikuwa anakupea ma show hapo Churchill Show.
Alonso amenipa mashow
Alunzi was the creative director.
kadhaa ya like yeye ndio wa kusema sasa wewe uko sawa.
Ah.
Amenipa mashow. Nime mara kaa mbili in my 5 years.
Seriously, you guy.
Bana. Lakini kila Tuesday niko hapo bana.
Yeah.
Hiyo time kulikuwa pia na hii kujengana.
Unapiga mistari.
So mi at least pia nilikuwa najenga wasanii, najenga kina Tricky, najenga kina Jasper, najenga kina Chemutai. So watu pia ni ile kumsaidia kuandika.
Kujenga ni kusaidia se kuandika.
So nampe manduru mbili tatu hapo, tarumbeta ikilia na kusukumia tao zako.
Eh, alikuwa anakusukumia. That's polite, you guy.
Alikuwa anakulipa kama joke imepenya, ama?
Ukiwa na nduru una mark hiyo nduru. Hiyo ni yangu hiyo.
Ah, hii, ah, nice.
Isipopenya bana unamlenga hata hutaki kuua.
Sasa wewe unalipa DJ mazee ndo aweke hizo matarumbeta mazee mkule do.
Check joke number 4 ilikuwa na nduru. Mse, nimempea nduru 4.
Mazee mko hapo mna nini? Hiyo haikuwa nduru. Huyu mama alikuwa amekanyagwa mguu.
Ah, you guys, that's good.
Alikuwa analia bana.
But But hao sio walikuwa naua kina Tricky and those kina Jemutai.
Yeah, yes.
Those were now the new guys now.
Yeah, sasa ndo kina Jasper hiyo time ndo sasa pia sisi tuko. So sana sana wase nilikuwa kwa writing teams zao ilikuwa Jemutai, Jasper na Tricky.
Ish.
So una make sure at least kanduru kako ndo utapata fare ya next week bana.
Una mark.
Hiyo time huko mtaa sasa
Niulize like you guy, hii Nairobi mazee unajilea mazee na nduru.
na nduru bro.
Hey, hiyo ni noma.
Watu wakikuona ukitembea wezi jua mazee your main activity ni nduru.
Kumbe hii suti ni ya
Sasa unafanya nini? No, mi umake sure wasee wapige nduru alafu unalipwa.
Hey. Yeah, that's crazy, man.
So like every time there's a discussion about Churchill kunaanga na history ya sijui gatekeeping nini, like is it true kulikuwa na gatekeeping, like kulikuwa na wasee wanaamua kama una make it ama u make it?
Hiyo ojo kidogo ni but gatekeeping kwa aspect gani? Kama hii wajua pia kama hii yenye hata kama una mistari but since wewe ndio uko hapo kwa nini tunakupatia hiyo pia ni gatekeeping in a way.
Yeah.
Sasa una kazi hawa wenye ako na mistari poa but since sasa huyu hajaonekana, so gatekeeping iko kwa njia moja ama mbili, hatuwezi sema ati haikuwa.
Yeah, kuna mse Yeah. Okay.
But nalingana wewe umegatekeepiwa ukiwa wapi.
Ukiwa ndani ama nje.
Juu kuna mtu amekuja siku ya kwanza analia gatekeeping.
Check, funga hiyo, tumejaa huku ndani, funga. No, nyi mkuje next week. No, si tuko ndani ya gate.
Yeah? Juu pia kuna zile kina Lunzi watakuja waone watu ni wengi waseme kai ndo mara yako ya kwanza, songa hivi.
But
Tarehe 27 Mei itakuwa siku gani?
So anawauliza.
Na sasa mko June.
sasa tuko March. Sasa tuko March, you guy. Hey. You guy, unajua ukitoka home, unafikiria the next week utakuwa TV. Si ndio? Like when you're a new guy, unaelekea audition, unasema next.
Ai. Bro, mimi nakwambia mimi nilikuwa na 2 weeks. Nimesema after 2 weeks household name Pius.
But pia haukuwa delusional kusema kitu kaa hiyo because literally Churchill ilikuwa ina make stars in a week or two.
Yeah, yes.
Msee ashakuwa
Yeah.
One Sunday hivi like actually
nationwide.
Yeah, true.
ilikuwa inasemekana ukienda on air like 4 Sundays.
Mambo yako imemalizika.
You're done, eh? You guy unajua huwezi tembea tao.
Asi ni hivyo una
Eh?
mahudi hapo bado umejifunika.
Hiyo time Manu alikuwa anatembea tao.
Mimi nilikuwa natembea tao.
Akisalimia kila mtu.
But bado nanyonya katrickle. Mi strategy yangu ilikuwa kidogo for a longer time. Iko unajua mimi nilikuwa na dishi ya host.
Walai.
Host mazee tulikuwa na kuloko nyuma you guy.
Manu alikuwa
Mimi na Jesse. Cheki sema Jesse. Cheki.
Na mlikuwa mabeste ama?
I see you guy.
Walai.
ni mahost.
Umse hata ananiangalia sana. Alikuwa tu ananisalamia hizo za, ni aje cheki.
Alafu anaendelea na story
Yeah,
All the
yake.
man.
best.
Alikuwa anaona uko chini ama?
Obviously.
Yes, anajua huyu jamaa.
Sidhani alikuwa anaona, alikuwa anajua.
Alikuwa anangoja itwe.
Alikuwa anasikia.
So hivyo ndio ulikuwa una survive?
Hivyo ndivyo nilikuwa survive. Sasa TV ukuji bana. TV ukuji, we audition na unajua pia comedy manze ni kashetani fulani kakisha kushika. Ni ngumu sana.
It's addictive, eh?
So addictive.
Kwanza ukishaua mara ya kwanza mazee usikie wasee wakicheka.
Yeah.
Yeah. Kwa sasa hii
Ni ngumu mazee urudi back to doing ni.
but pia ilikuwa inanibamba juu unaona kama hii mstari nimejenga Manu na imewaka. So sinamaanisha hata mimi naandika kuna siku tu.
Yeah. It's just a matter of time.
Yeah, so yeah. So even as I was writing for these other guys, pia mimi najieka hapo najaribu ku gauge kama hii iliwork, acha hii yangu pia. Alafu pia ilikuwa you never know siku yako. We enda tu hizo ma audition until COVID ikasema you should know siku yako.
Hiyo kitu
Sasa venye COVID ikakam ndio hiyo show ikapotea.
Ika nini? Hiyo
But before hiyo nilikuwa naangalia sana movement ya Manu, Aman walikuwa wameanza hiyo Karura Comedy Club hiyo mapema hiyo time. So hata hiyo time haukuwa unakuja kuja Churchill sana.
Nilikuwa nisha hepa.
Alikuwa amenyonya hamo ya kutosha.
Mimi nilihepa 2017.
Sasa alikuwa ananyonya hamo from home.
Startimes walikuwa wamesema
Ananyonya hamo remotely.
Ige nilihepa jo.
Ulihepa, but ilikuwa poa. Hiyo kuhepa ilikuwa poa sana.
Unakumbuka show yako ya mwisho, Churchill?
Ndio, eh? Sikumbuki, to be honest.
Okay.
I have no memory yenyewe.
Mzee alierase memory ya Churchill.
Ilikuwa mbaya sana. Ilikuwa too bad bana, hataki ku.
Ilikuwa pressure. Wase wako wanapenda nikiwa hapo kuhost. Kina Kitili, all those guys.
Oh yeah.
Oh, kulikuwa na
Walikuwa na shanga huyu mtu amekuja hapa aje.
Anafanya nini hapa?
So venye nikahepa, I think kina Sleepy wakaanza kushikilia hiyo open mic.
Wakaanza kupatia Omwami. So you know Omwami the mabega guy.
Umami pia alikuwa anaingia anapiga mabega.
Anapiga hapo mabega zake, ana introduce was
Cheki. Cheki haya.
So but then venye ulitoka kuhost, Omwami ndiye alishikilia shikilia.
Yeah.
So kama Omwami hayuko ni Sleepy.
Na nani alikuwa anavuma hiyo time before COVID ingie? Nataka kujua nani huyo alikuwa ananyonywa alafu COVID ika.
Times ilikuwa tu Tricky ama ilikuwa nani tena? Kuna msee kweli amekuja
Tricky ndo alikuwa anavuma.
Haikuwa kina huyu besa tu mdaktari anaitwa kina Kioko.
Jasper. Ah, Sami Kioko, azi kina Sami Kioko nao wote hapa ndio walikuwa kwa nini ingine. Si hao walikuwa kwa ile competition.
Top Comic.
Sasa kukuja huku ilikuwa ngumu ndio wanapewa hizo mashow za mzae, but our hit like haikuwa na translate into like funny.
Hawakuingia hii place. Oh, haikuwa ina translate. Yeah. So hii place ilikuwa tu mnyama different.
Ilikuwa mnyama different sana. Sana sana. Juu hiyo nini akina Tom Daktari, huyu Rashid Abdalla, Nasra, hao
In fact Nasra mpaka wakaanza kumungana na Rashid.
manzo wakaoana hadi. But haikufika hiyo. Hawakutoa like kina Jasper na kina
So wase ndio waliacha ikiwa pale.
kumbuka pia venye wameletwa, si wameletwa kama hawa ndio washindi. So walikuwa kwa ile kipindi wakaletwa. Unajua ni kama umekuja kwa nyumba yenye si yenyu.
Oh, okay.
But walikuwa wanapewa mashow. Yeah.
So show ulikuwa hapo show ikidedi hiyo time ya COVID. I think the last show ilikuwa imepangwa hapa MOW hapa Mombasa Road.
Si kwa sasa hizo nilikuwa nimeanza kuchorea chorea hata mimi.
So ulikuwa unadu nini? Ulikuwa unapiga show yako ya KNT?
So hiyo time sana nilikuwa theater full time. Nilikuwa na work na nini ya, na Nairobi Performing School. So nilikuwa stage manager.
Oh, ish, but even you guy, you're a hustler number one.
Kwa theater.
Ish, mzee amepiga
Bana.
Umse anajua kutafuta mipenyo.
shughuli you guy.
Hii Kalairo.
Cheki. You guy, ngara hivi you guy.
Bana, haujaandikwa na mtu juu mimi sijaiandikwa kazi. Except hiyo ya radio, but
Ni kutafuta hapa na pale.
ni hapa na hizi mashilingi okota hapa okota pale.
Okota hapo kutanisha.
So your COVID ilikupatia hiyo time ukiwa stage manager. But now what were you managing? Because there was no stage.
Sasa si after COVID inabidi, after COVID ilikam nikakimbia Nax.
Uka retreat.
Nika retreat kidogo juu Nairobi.
Ulienda kutengeneza ngoma ya nini COVID?
Cheki.
Kutafuta NGOs bana.
COVID, COVID.
NGOs mko wapi?
Hey.
The communities need sensitization bana.
Wewe uliona opportunity bana. Wase wanahitaji kujua kuvaa mask na kuosha mkono for 20 seconds.
Bana.
Tuoshe mkono kwa sababu ya COVID.
Keep distance.
Hey, but COVID, so how's life in Nax? Ulirudi kwa mbuyu ama?
Ah, zizi.
Ulikuwa na kakeja pale?
Nilikuwa tuna keja na hustle na napika, mi napika half cakes tamu sana. So hiyo time,
What?
Cake.
Half cakes.
yeah, half cakes.
What's a half cake?
A cake that
Na full cake ni gani?
oh, half cake haijakuwa baked.
Hizo ni hizo zile za love.
Half cake sasa imekuwa fried. So unaikanda tu kikeki, but sasa au bake.
Oh, una deep fry.
Unaipitisha kwa mafuta. So unadhani unakula
Oh.
Ndunya.
ngumu, but ni keki. So ni half cake.
Ka KDF ama?
Half cake.
Zi. Huyu msee ni pudding. Huyu msee unajua hajui KDF ni nini?
Oh, anasema tu.
Najua KDF.
Ah, ni nini?
Si niyo inakaa mandazi. Ni kama mandazi, mandazi haina hewa.
KDF haikai mandazi.
Mandazi haina hewa ndani.
Wewe msee huwezi survive shauri moyo wewe.
Lakini pia umesomea Lions naelewa.
So you guy ulikuwa uli survive na ma half cake?
So nilikuwa napika huko mbaya sana.
Ulikuwa unamka 3 ama?
Ah, mi nilikuwa napika mchana na nauza kesho yake asubuhi. So siamki mapema bana. Na nimejiandika kazi, naamka mapema kwa nini bana?
Mbona?
Chiki. Yongo inakandwa kata hapo. Eh? Hey, you guy ni kali. You guy mimi nje uza mandazi eh? Hey, nilikuwa naamka 3 kukanda unga. Check. You guy after 3 days I really quit my mandazi making career. Check it. No. Sina mandazi. Ndio wase walijua.
Na kesho
Wase walijua, ndio wase wanapenda mandazi warm. So walijua, msee anakuwa na mandazi. So walikuwa na kabia. You guy. Cheki, I quit hiyo job ya mandazi.
Ukaanza kuendea mandazi kwingine ama ukakosana na mandazi
Cause sijui mandazi tano alafu una make 5 bob.
you add
Walai.
Yeah, bana, you guy. Hey, the margins were slim.
Na imagine sasa wenye wanasavivia mandazi sahi. Ka hiyo time bei ya unga ilikuwa at least favorable sahi.
Yeah.
Unajua sasa naonanga bi zenye wase wengi wanapiga ni hii ya kutembea na hizo ma KDF na kahawa.
But si wa Kenya.
Usiku, eh?
Oh, si wa Kenya, ni ma Burundi.
Oh, ni wa Burundi.
Oh.
Yes.
Mbona wamekona hiyo market hivyo?
I think they're willing to wake up at 3.
Na watembee pia usiku yote jikuna.
Cheki Nkurunziza. Nkurunziza. Amka ukande unga.
Na wase ni wadogo wote, si ndio? Ama ni mimi naona ni yeah.
Ni wadogo wote ni underage.
Kwanza wewe umevaa hivi unakaa kama Burundi sasa na hizi manini zako za Lingala.
Lakini anataka tu ile nini ile ndoo bana na thermos tatu you guy na ukatekate tu ndimu.
All I need is a ndona hiyo flask. Inakuanga big. So you ulipiga hiyo hustle ya half cake for long?
Ai karibu hiyo nini yote ya COVID.
But you still do it on and off, huh?
Sahi.
Anapiga ma full cake size.
Cheki, sina half cake. Cheki, umsa ananipigia na niitisha half cake.
Nikupee full cake ngapi?
But ni kitu siwezi sema nitaacha kufanya, nitafanya.
You guy. Yeah, because if it's something you know to do, why not? Mazi kuna siku nilikuwa town na print sign fulani ya mandazi zangu, eh? Kapatana na schoolmate wangu fulani. You guy mzee alinijudge yani. Cheki mse, cheki. Cheki.
Andazi
So easy, this is what you're doing.
Kwani ulikuwa kampo ama ulikuwa?
Cheki mimi. Si nilikuwa nimemaliza high school, between high school na campus.
kwa amemaliza.
Oh, okay. Kwani yeye alikuwa anafanya nini ndo akujaji?
Sijui, lakini alikuwa anauza mandazi.
Lakini si mandazi alisema.
Unless hiyo printer ilikuwa yake.
I think alikuwa anaona, I think alikuwa mbele yangu kiasi.
Ama ulipita kumliko.
Ndo maana hakuwa anauza mandazi.
Kakuhurumia mbaya.
You guy alichoka. Cheki. This is what you're doing. Cheki, no, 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 hii tu ni ya kumake dough ya kushikilia, but niko strapped.
Ya kushikilia. Ndo nikiuza mandazi 1000 nitatengeneza 3 bob.
Wewe maze, so uliingiaje
Na hizo mandazi 1000 umeuza in 3 days.
hiyo job ni hard, you guy. We maze, so how did you now ingia hizi ma comedy tunafanya sasa?
Oh, sa manze, hiyo time nikiwa Nax, hiyo time ya COVID, nani Butita akafanya ile special yake yenye alifanya bila audience.
Ile ya simameni, kaeni chini, clap.
Hiyo ya theater. So hiyo time alifanya mbili, alifanya one in Swahili na ingine alifanya in English. But hiyo time pia nilikuwa nimeanza kufollow Karura Comedy Club, naona mko na mashow mnapiga. Tayari nilikuwa nimejiambia I need to kuingia hii pande ya kina Manu. So when niliona Butita amepiga hiyo special yake, ni special bila audience.
Alipiga nini hiyo 48 hours in Kariobangi?
Okay, it looks like a special. Hiyo.
Hiyo yenye alirecord hiyo.
Yeah, okay.
Ilikuwa curated special.
Yeah. But hiyo ikanitrigger, ikasema kama Butita anaweza piga hii, I think hii COVID ikiisha nikirudi Nairobi next na natafutana na kina Manu. So flash forward 2021 nikakam nikaingia pale Blues, mlikuwa mna workshops Blues hapo kila Monday. So nikakuja Blues. Hey, Blue ya kwanza bro nilibom mbaya, hakuna hata mtu yani, but sasa sikuwa najua wengi au ni comics, mimi nilikuwa dhani ni audience. Haya nikapiga ikakuwa
Haku realize venye hakuwa na kitu kwa meza. You guy, hiyo kwa blues mazee, hata maji. You guy, mmenunua maji moja alafu mmeisurround sasa, hiyo ndio ya kushikilia ni.
Saraundia hivi. But hiyo time at least nikakam nikapiga hapo, nikaambiwa bro usijali hapa, hata usikuja tunakuja kukill. We come next week again, see how it goes. Elewa, nikaambiwa nilikuwa naongea na Eunice Mamito. Akaniambia kuna punchline pia unaweza enda ujaribu. So hivyo ndivyo sasa nikakuja kuinteract na hii scene nyingine. So hiyo time nikasema mi hata Churchill ikakam siwezi rudi. Nataka sasa nifuate hii pande ingine kuona mali itafika.
Na umepenya you guy kwa hiyo pande nyingine yenyewe you guy. Mzee ana murder you guy, this guy really murders you guy.
Guy.
Bana.
I think hiyo ni ilikukubali.
Shout out to you guys.
Hata leo nilikuwa naulizwa hiyo swali nikiwa on radio, anasema venye what's the difference between now Churchill na ni. Nilikuwa nasema like nyi wase wenye mlianza na Churchill, I think there's something, the performance aspect of it, like I think yeah, mko so much better than si watu tulipiga tu this new age type of comedy.
Yes, pale hiyo nayo tuligain.
Like hatuna hiyo, unajua hiyo psych, like energy on stage, yani yeah, hatuna hiyo stage presence kabisa kaa nyinyi.
Yeah.
I think it was a fight to live.
Alafu tena wajua mi nimeact, mi nimekuwa kwa stage. So pia kuna hiyo inanisaidia pia kwa kuperform.
Yeah. Ikiwa msa kuna msari fulani sijui ati sijui wamama wamekataa ku erect Ruto.
Sasa ni kusoma tu bana.
Hey, you guy, kitu ilinimaliza you guy. Cheki next time sita mu erect. You guy really check at you guy, Manzi. So what are you up to right now, Manzi?
Yeah?
What's life looking like?
Sasa hii tunasema tu ni comedy journey manze, tunaifuata, tunaisukuma manze.
Tunaisukuma, tunaipepeta.
Nataka sasa niingie kwa the headlining bit. Napanga show hapo Nairobi Laugh Bar.
Oh, nice.
Yeah, next month 21st.
Polite.
Ah, cool, man. Hey, you guys are doing things. Huh?
Yes, no, the Humor Trafficker.
So unaiandika.
So the Humor Trafficker.
So, oh, inaitwa? The Humor Trafficker. Ah, man, shout outs, man.
Yes.
You
So
You need to come out and support.
guys,
poster ziko karibu kutoka, tusukume show.
Umepiga comedy for how long? How many years?
Gani?
Like in general tu.
Sasa kuna comedy mbili.
Kijumla.
Yes, I know, like yote tu in general kwa ujumla.
Nimepiga comedy. Nimeipiga. Nikianza kwa miaka bro, nimepiga comedy.
Yeah.
Me even nilikuwa na Churchill show, I think the next time nikakuona ni hapo Blues. Yeah, I was like, this guy yenye amegrow. Like you can see the difference.
The
Yes.
Yeah, you can see this guy over here and this guy now.
progression, ndio.
You're like, hey. In fact, nilikuwa na kudiscuss na Hamo siku ingine. I'm like, hey, mazee msee ana murder.
Oh, prof.
Yeah.
Maskini si prof.
The prof mazeni.
Yeah, mazee. Mpe heshima mazee.
Prof.
Patia wala umekula.
Mse ana on wall huko ni kite.
Ndio maana jamaa
Hamo kwanza mbona hajaika mpodi yangu? Msee anakuwa mshenzi.
kumpata ni ngumu ama kumpata ni rahisi.
Cheki. Cheki no nakam kesho jioni at na unamwona tu pod zingine you guys.
Makona.
Cheki. Ah, ni aje Chaxi. Cheki, fuck you nigga.
Sasa unachukia Chaxi. Juju ama unachukia moto.
But nimemzoea hivyo you guy. Hivyo ndio anakuanga tu.
Amua nakakuuliza na kesho unafungua, si utakuwa tu.
Si kesho huko. Masaa ni ile ile.
Amo mazee is one of the most serious acrobats you guy. Hey, akitaka kukuzungusha.
Jamani.
Hey.
Utazunguka mbaya.
Mzee atakuzungusha yake yote mazee. But you guy, you're a father now, ama?
Yes.
Yeah.
I'm a dad.
Girl ama boy?
I'm a hey, biological. Niko na daughter but sasa atu mi ni deadbeat kidesign.
Oh, for real? Yeah. Oh, you're not living together?
I'm not living with the mom but sasa niko dem yangu ako na son.
No.
So I'm a
No.
Oh.
deadbeat stepdad.
Oh.
Okay, mtu yako, you guy will really write to your letter, you guy. Check, imagine budangu anachunga mtoi mwingine.
Mtoi.
Azi, na namchunga pia so My daughter is 8.
How old is your daughter? How old? Oh, eight. Hey, you guys, shout out you guy.
Ish. Shout out mazee, you guys.
You guy, umse ameweka.
Busting nuts since 1977.
Songea na umse hata hana paka.
Sahi ako karibu kuexpeliwa, aliletee barua bana.
Mi bado niko seminary, you guys.
So ako Nax ama the daughter?
Ako Nairobi.
Oh, ako Nairobi. Yeah? You guy uliingia Nairobi ukasema lazima uache Mark.
Lazima mbegu.
Yeah. So do you feel how do you feel being a dad? Like as a full-time comic and you're a dad, is it a stronger sense of responsibility?
Ile ni responsibility yenye huwezi hepa. Hata ingekuwa unafanya engineering, ukishakuwa dad, yani hiyo ni kazi yenye lazima uko hapo full time.
Daily.
So it changes hata venye unatembea tao, eh?
Yeah, hata unatembea kaa buda.
Cheki.
Ndio kama wanaokota vijana wakuache.
Cheki karao. Ah!
Huyo si kijana.
Huyu ako na mtoto. Ako na daughter. Uh-huh.
Yeah. So being a dad nadhani ni responsibility yenye hata akue present in your life, asikue present, we lazima ukue present.
Oh, you feel it, eh?
Yeah. Yeah, you have to be there.
Okay, shout out to all these comedy dads coming up, you guys.
Yeah, shout out to being mazee, the father that stepped up, mazee.
Kina Nanjero, mse. Yeah, bana, you guys.
So how does it feel to have a son though?
Mnacheka nini? You guys, hiyo kicheko sijui ni ya nini.
Ni venye Bashir anaisema
Cheki basi, cheki.
ni kama ni kaside. Eh? Ah, juu hiyo ya daughter alikuwa na concentrate, alafu sasa sana like tupa yes, by the way.
Ndio. Si ume step up lakini.
But you've accepted son as yours kabisa, eh?
Yeah, yes. Kabisa.
Kuna dem fulani nilikuwa na hala nikamwambia hata mtoto nitachukua. Lakini yako ni trust.
Chukua wote. Akaona huyu.
Alifanya hesabu ya income yangu. Cheki, so unasema una make how much per month? Cheki. Ai, sioni kama utaweza.
Ya wewe na mtoto wangu.
Cheki mi, no nitakuwa buda wako huyu our son.
Ziba, but nadhani blended family ni venye tu una get into it.
Yeah.
Na pia I think ni high time kwa watu hii wa grow tu wakijua the truth. Unaona?
Yeah.
Oh yeah, from day one, eh?
Wakwetu wanajua the truth. Jisa mi kama huyo son wangu anajua tu biological dad wake yuko, but hayuko present kwa life yake.
Yeah.
Una get? 'Cause hata our sasa venye yule anajua mi niko present.
Kwa venye huyo mtoto wako anajua wewe uko present. Oh, uko present, eh?
Mi niko present.
Oh, okay.
Fee lazima itumwe, upkeep yao lazima ikue.
Na unamwongeleshanga?
Mi na madhake tu, namwongeleshanga daily.
Ma WhatsApp call, eh?
Daily video call lazima.
Cheki, ni aje, uko aje? No, niko Kisiangani podcast. But thank God for WhatsApp, eh? You can connect.
Sasa hii mnaongea tu na
Maze, parenting on the go.
Alafu sasa unaingia.
drive through parenting.
Alafu unatukana madhake at the end of the phone. Cheki, bitch! Cheki.
So niulize like
Ni call na line ya mtoto, usini call na line yako, line ya mtoto.
mtoto akwe na simu yake.
Sishiki namba kama si ya mtoto.
But I've always wanted to know how is it that like obviously you have someone and then you have a baby, si ndio? And then wewe na udem mnakosana, but now because of the baby inabidi sasa mme maintain ni like wewe
Relations.
Relationship na baby mama.
uko poa na like the like relationship yenyu iko poa ama ni strained?
Ziko unajua ye pia ako kwa relationship ingine.
Oh, okay.
Unaona?
So huwezi kuwa tu unamcall call kila saa.
Sasa ni hawezi kuna mpigia pigia kila time.
Mwai mcall alafu mse mwingine akashika.
Sijai mcall, yeye ndio ucall.
Eh.
Mimi sijai mcall.
Okay, shout out to you guys
These guys are true
You don't call
mazee.
warrior, you guys.
Andrew Kibe mazee ako ana clap penye yako
manze.
Yeah,
mazee. Amefurahia sana.
Azi ba tunajua pia madem hawezi ni wa tricky.
But wewe huwezi kuwa na mcall call na ako na mtu pia, si ndio?
Hawezi pia ni risk.
hata yeye hawezi kucall call because you also have your life.
Yes. But ni ile tu saa zingine ata text kwanza sema mtu anataka kuongea naye. Akwa sawa. So nitapiga hii matime mama, saa hii sipatikani, nitacall hii time.
But it's nice to have a, me, I'd like to have a daughter, to be honest.
Me I feel having a daughter kama mwanaume ni fiti, inakusaidia pia kuelewa mdem.
Yeah.
Juu kuelewa mdem akishakuwa mkubwa ni ngumu.
Ni ngumu.
So huyu daughter wako ndiye atakusaidia kuunderstand venye ladies wako aje.
Oh, uelewe like
Huyu mtoi juu mdem ni mdem tu, akiwa mtoto akiwa mtu mzima.
Yeah, true, by the way, this is same.
Yeah. The mannerisms are the same tu kabisa.
Very, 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 very.
Yeah, man. So you guys, bana, cheers to you for coming through for this podcast. Nax, unaendanga kweli?
Next mi huenda. Mi huishia budangu wako huko, sister zangu wako huko.
How's your relationship with your dad now?
So tunang'ang'ana kiwanaume. Tunang'ang'ana kiwanaume bana.
Haikosi unaendanga Nax alafu mkae kando ya each other. Hiyo sasa ndo kubond.
Yeah, man.
Amuongei but since umekaa kando yake.
Yeah.
Si tumeonana.
Yeah. Do you feel like you're more friends now?
With my dad?
Because me, when I grew older, ndio nikaanza kuwa mabesti sana budangu.
'Cause unajua sahii tunaongea kama mtu ako na nyumba yake, yeye pia ako na, so kuna hizo tunapatana kiwanaume, kuna zile struggles na go through, si kama mtoto wake tu but kama mwanaume mwenzake.
Yeah.
So tuna discuss, tunaongea sana. But then sahii me I think 3 years now tumekuwa na ni relationship fiti as compared to the years before. You sasa tunaweza have even long phone calls, tunaongea,
Yeah.
I think ni venye tulikuwa kwao na tuna dishi dishi yao for free.
Tunajadili. Yeah, so anaona wewe bado ni mtoto.
Cheki. Shit.
What can I discuss with you?
Yeah, bana.
Mzee, you guy unapika ma half cake na mafuta yake jo mazee, anashangaa rada yako
Yeah.
Anashangaa bana.
ni gani? Wewe unajua bei ya mafuta wewe?
Na yeye ndio pillar ya hiyo nyumba. We lazima.
'Cause you guy, eh? 'Cause me, I can remember.
Pila yeye. Pila yeye hakuna nyumba.
Pillar yeye mazee kuna.
You guy, man.
But do you think aliku respect more now that you became a dad and like relationship yenyu ili get better after you get mtoi ama?
'Cause honestly mimi budangu tukigrow up akuwa like there. Budangu ni ule msee venye ana work Nax, mother ana work Nyanza, ilikuwa labda unamuona thrice a year, unajua.
Oh.
So hatukuwa venye mother alipata transfer kutoka Thika, so venye mother alitoka Thika hapo ndio buda akatoka Thika, yeye pia akaenda Nax. So hiyo time venye waliseparate hivyo ikakuwa ni ngumu buda kukuwa there every day. So hatujakuwa na hiyo like firm relationship.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu sasa tena hizo ukifukuzwa shule unajua hii stress yote mother na nini buda.
Anaekelea mzae
So pia hiyo pia ina create ka rift.
kagap.
But sasa after hiyo, after nimetoka chuo, nimejielewa, niko na mtoi.
Na pia unaweza relate na struggle yake pia.
So ina come through vizuri sahi. Sahi si ni mabeshte.
Shout out manze.
Alipata watu wengine akiwa Nax.
Ah, sijajua but siwezi shangaa.
I think unafaa uende Players Theatre uangalie wase wanapiga poetry size.
Sijajua but siwezi shangaa cause mbaya.
You guy, utapata mdema anafanana na wewe yani.
Ime happen Nax msana namba, oh, nishaona mtu anafanana na wewe mahali.
Yeah.
Eh, bana, you guy, that is a very good answer.
So,
You never know, by the way.
but you can, hawezi shtuka. Cause pia most of the time tulikuwa tunaenda Nax unapata buda nyumba tena kila kitu ni mpya bana.
Inakaa different.
Kila kitu ni mpya you guy, hadi gas.
Eh.
Kwani jana ulipikia nini tu?
Mazee, mi buda yangu alikuwa na produce watoi, you guy, later in life.
Oh yeah, I get.
Mi nimewahi meet sizi yangu nikiwa high school.
Wallahi.
Sikuwa najua hata ana exist, kidogo kidogo tu, sasa huyu ni sister yenyu anaitwa bana.
And she's a grown person.
Mi niko like amekuwa wapi this entire time?
Okay, those guys wa kitambo walikuwa crazy.
Aunge introducewa kwake ungekatia mbaya.
Yeah, it's very important.
By the way, unajua shit ime happen.
You guys, kuna dem fulani nilikuwa na mDM, eh? So I'm like, hey, sema bana. Alikuwa anaitwa online alikuwa anajiita Amilen ama kitu kaa hiyo.
Wanjala.
So I'm like, hey bana, how are you? Wewe kwani ni Mluya? Akasema eh. Nikamwambia, hey, jina yako ni interesting. Where do you come from? Akaniambia, I'm your cousin.
What? Ya nakujua.
Eh. Because unajua alikuwa amenifollow, eh? So you know the way like, hey, this chick is following me, maybe she likes me, eh? Akaniambia mazee uncle yangu, akaniambia jina yake. Cheki, I am the son of sijui nani. You guy, I felt quite embarrassed, you guy.
Sasa uliboeka hapa.
I felt embarrassed. You can imagine.
But sasa si makuzo unakomonga tu sasa.
Cheni baba, I say you guy.
Bana. Ilishakubalika.
Ah, mi siwezi kumonga,
Sahi
Sasa
to be honest.
haufungwi.
iko sawa.
Who said?
Kabi.
Kabi enacted it, but High Court ilipitisha hiyo ruling.
Kabi alisema hiyo motion ilipita kotini.
Eh, okay, all the best to you guys and Kabi.
Yeah, so sisi family gathering tunaingia huko mbaya.
But you know most people lose their virginity to cousins. Unajua hivyo? Like, 'cause they are curious and then they start kumogana.
Alafu hao ndio sasa hamtashukiwa mkiwa pamoja, wazazi hawashuku sana kumbe.
Yeah.
Me, I think the first vagina niliona ilikuwa ya kuzo wangu.
But me, I don't encourage
Like ilikuwa ile nionyesha yangu ni kuonyesha yako.
it. Oh.
Tukiwa watoi. Nge mazee, I really looked. Nilikuwa nachunguza.
Ukaendea tochi. Ilikuwa mchana ama usiku?
Ilikuwa mchana but nilikuwa nainama nianga.
Tunaendea torch.
So hii ni okay, na hii shimo inaenda wapi? Oh, nice, nice, nice. Haya, acha nikuonyeshe yangu sasa. But we didn't komonga.
Yako sasa ndio.
You guys, let me tell you, there's a day, nakumbuka ilikuwa kwanza wedding ya wazazi wetu.
Hey.
So unaona walikuwa wamefanya wedding sasa home kwa madhangu ocha sasa. So wameka ngoma, nakumbuka vizuri kwanza ilikuwa RDX Bendova.
Yeah.
You guy, bro wangu alikuwa anasugua kazini yetu, you guy,
No
For real, you guy.
mbele bro, village yote haikuwa inaamini nini inaendelea.
mercy.
You guy alikuwa amemuinamisha hapo, you guy anakula rasa.
Eh, na kazi yako alikuwa na rombos.
Yeah, walikuwa hiyo age, adolescence nini, high school bado.
Eh.
I think wote walikuwa on hit. You guy, me I think mi sikuwa naamini. You guy, na ni kwa ni wasee, eh?
Sahii bado ni best cousins ama?
Mi I think maybe umza alikuwa monga honestly at this point.
You guys, that is wild, you guys.
Mi nilishtuka bro, mi sikuwa naamini nini ina happen.
So waliambiwa wa stop.
Na ni mbele ya familia bana.
Mbele ya kijiji mzima.
So wase waliwaambia relax, huh?
Ilibidi DJ amekata ngoma bro.
Oh yeah. Hamo style.
We.
Check, kata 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 kata, DJ DJ. Hey, wewe, wacha hizo.
Uze alikuwa anakula hiyo rasa wazee.
Hey, you guys ni noma, you guys. We maze,
But sasa makuzo niko sawa.
you guys.
Yeah. Kabi alisema nini bana huyu msee?
Kabi alisema na akatenda.
DM kazini yako mwambie Kabi alieka muhuri.
See you guys. We maze, your mistari zako, where do you get inspiration? Your own life? Ama how do you write?
Mr. Observing. Mi observe sana. But pia life ina life ya comedian lazima i add some nini to their material.
Kuna historia yako ya blended family unaweza kuwa na material ya half an hour,
Mbaya sana.
Yeah.
your story alone, eh? So you're more observational.
Yes.
So you write continuously as you go, ama?
Zizi, but muandika I think muandika comedy from the punchline back. Siandikangi from the setup to the punchline.
Yeah.
Kwanza napata ile the funny, alafu sasa
Alafu una recreate back.
Oh, that's interesting.
naiongeza.
Yeah.
Na get sasa hii nitasema nini ndo ikifike hapa.
Ufikie hapo.
Yes.
Ish, that's me I think natokanga from the premise.
To the punchline.
Nikitafuta saa punchline itakuwa wapi?
Oh.
That's why saa zingine unajipata umekwama.
Yeah.
'Cause hakuna punchline. Cheki ya.
Cheki DJE.
Cheki, when I was in Kitengela, that was a great joke. I don't know what happened when I got to Mombasa Road.
Maze, lazima ukuwe na hizo manni. Mi yangu inakuanga when I was writing these jokes I added laughing emojis after the nni. That's how funny I thought it was.
It was
Lazima ukuwe na hiyo kitu ya kusema.
wewe uandikaje?
Mi I think ni for me nasemaga it's like solving a puzzle. Like because venye mind yako inakaa unasema una observe vitu every day, una gather information, and then honestly me I think whenever I smoke weed ndio hizo connections zifanyika.
Oh, me when I smoke weed, I don't connect anything, maze.
Una disconnect.
Me, I smoke weed to disconnect.
So for me inakuanga hivyo, like na every day nikitembea, everything I do I just gather information, and then I feel like when like hiyo spark inakujanga, hey, a bit of smoke kiasi hivi. So now hizo, because most of the time inakuanga comedy is out of like ni surprise, ni kitu yenye msee expect.
Yeah. Yes.
So niko like, hey, actually hii na hizi vitu kuna venye ziko na connection fulani. So I just find a way, it's like solving a puzzle. But pia sometimes I write backwards. So nitapata like a funny ni, and then now narudi sasa nione venye nitaileta hadi hapo.
Yeah. Kitu funny. Juu pia hiyo ya kuandika backwards inasaidia, utaangalia pia kwa angle tofauti. Unaweza sisema hivi leo, but since punchline I change, setup ndio ina change, inakuwa easier kuisema another way siku ingine, but as long as punchline imebaki kuwa funny.
Yeah. No, but shout out to you, man. All the best with your special.
Yeah.
Thank you, manze. Ni headliner, si special.
Ulisema ni when?
Oh, una headline, eh?
Just like
Na headline.
Oh, okay.
when is it?
But
21st June.
21st June. Hapo ni yeah, guys, go check it out maze.
Ya Nairobi Laugh Bar.
This nigga maze is very hilarious maze.
yeah, this is one of those OGs, maze. You guys.
Okay.
Cheke, okay, Oluoch Kariuki.
So before then, unapiga tu ma open mic nini nini?
Yeah, before then napiga tu open mic sahi. But kuna show pia tunaandika ya Mic One. Ina come through Boys to Men, itakuwa ina stagiwa on the 7th. Hiyo ni concept show.
Pale Laugh Bar, oh, conceptual meaning?
So iko na ni kaka theme fulani. So Mike anataka kuambia wasee how to transit from being a boy to being a man. So tuko kwa hiyo journey.
Oh. I love the way guys are doing very creative things, eh?
Hizo concept shows by this zinanibamba. Kama tulikuwa nayo jana hiyo ni Lafba.
Ya jana, yeah, yes. Yenye Daga alipiga Kimoi.
Daga alikuwa Moi.
Ah, that was
Ilikuwa
Iliweza, eh?
iliweza mbaya.
hilarious sana.
Daga alilala kama Moi, jamaa I'm sure hakutoa hiyo suti. Wewe.
Hadi alikuwa ameweka hiyo nini meno hivi, alikuwa na hiyo rungu ya nini.
Hey, I wish ninge watch hiyo, man.
Ungetokea you guy. Wewe si upige yako ukuwe nini.
Ilikuwa fiti.
Wewe unaweza kuwa by the way ni msema my impression you guy.
Mi sijui, man. But now which impression inaweza weza?
Obako, you can't maybe Obako itakuwa.
Ah, sio bako.
Na Museveni.
Labda Museveni ama I don't know.
Umesikia Museveni ya John?
Ya nani?
Ya John.
John Ribia. Eh?
Jamaa.
Nafaa kule omega 6.
You guys, what the heck is that?
Jamani, hizi nguo ukivaa.
Na hujui John?
Hapana.
Unajua the trending Jonte
John Tem gani?
wa comedy.
You guys, tumalize hii podcast. Wewe mazi.
Follow Oluoch Kariuki. Wewe ni nani online?
Oluoch Kariuki, all social media platforms.
But there was that story. That story of your dad being a Sapere true? Ama inakuanga tu mistari?
Ah, no, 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 no. Hiyo ni mistari. So Oluoch Kariuki ni ninajaribu kulive juu mi baadaye budangu ni mtribal mbaya. So hata tukakaa na hivi, yani hiyo nini ilimuingia, unajua kwa hiyo generation ya wewe kama upigi Raila wewe ni adui.
Oh, yeah.
Ni mse wa baba Baba yako ako na baba.
Ah, mbaya mbaya. Babangu ni wa baba.
Yeah. Baba with baba. Baba na baba.
So baba na baba. So hii ni najaribu tu kulive life yenye juu mi masons wangu kama nikipata son sahii ama hata nikipata daughter, kama my daughter ni ya Mjaka na Mlunje, unaona, madhake ni Mlunje. Sahii na date Msapere, so tukakuwa na kids watakuwa the Oluoch Kariukis.
Oh, that's where that came from?
Yes, so staki kue ati maybe in 10 20 years bado ukisikia Oluoch Kariuki unashtuka kwa sahii wasee huwa, "Ah, is that your name?" Yeah, so nika narrative tu fulani najaribu kuwa touch na comedy yangu at least, but pia sipendi jina zangu za kizungu, so that's why I don't use them.
Oh. Which is what?
Cassian.
Pius.
Ka?
Cassian.
Oh, Cassian.
Kasi.
Was that like a Roman Empire?
Yes.
It's a Roman name, right?
Na mi ni Mwafrika, so siwezi zitumia.
Okay, mi hiyo sikuwa najua. Ni kama una celebrate someone else's culture.
Manze,
So huyo ni Emperor alimadwa ama?
sija hata fuatilia mambo yake juu
Umewahi story yake ama? Unafaa uangalie story yake manze. Maybe alikuwa anapiga comedy pia.
obvious hakuwa na
Emperor Cassian, you guy.
By the way, hao ma emperor walikuwanga na manini? Walikuwa wanajitangaje hao ma hawa si wa kuentertain ni walikuwa wanajiita court.
Yeah.
Court jester.
So walikuwa na like wase wana entertain ama hao ndio wana entertain watu?
Kulikuwa na msee kwa court walikuwa na entertain the king.
I think maybe Emmanuel anaelewa hiyo story vizuri.
Oh.
Nika clown tu fulani yako pale. But hiyo job ilikuwa mbaya, kichwa yako inaweza katwa any moment.
Bana, ukiboma mazee.
Oh, asipocheka ni hivyo.
Cheki.
Ay, ama uchotoe joke haiwezi. Unajua unaweza toa joke queen achoke.
Must go.
Cheki matiti za queen ushaona venye zimelala.
Emperor must.
Cheki
Unaabductiwa bana.
Cheki.
Cheki haya tumeappoint Bashir as the next court jester.
Mimi sitaki.
Cheki bana, sitaki hiyo job. Mimi siwezi fanya hiyo job you guys. Nitaambia tu King Iza. Cheki Iza King, niko na shughuli fulani Nax Players Theatre.
Kitambo si walikuwa na badana for no reason. I swear, umaisikia history ya, I think the British walikuwa wanafanya kitu inaitwa ku quarter. So to quarter you, they hang you and then now they cut you into four. You sasa hiyo umeiba tu mkate.
Guy bana.
Chiki, quarter him.
Nika hiyo Charles Taylor yenye unauliza long sleeve ama short sleeve.
Msacha akimbilia.
Bana. Ah, you guy bana. Heri tupige, heri tuishi sahi.
Ah, heri tuishi sahi.
Lakini uishi sahi lakini usiende Tanzania. It's Suluhu will really do bad things to your balls. Cheki sasa nataka ushukuli watu hapo wapi wa security. Haya, chukua balls zake umfanyie maneno. Cheki. Alafu unaachwa pale Ukunda you guy.
Alafu lazima useme asante Mama Suluhu.
Cheki wewe Ukunda, cheki ni aje?
Oh, lazima ushukuru.
Asante mama.
Cheki, asante mama.
Mtukufu Rais.
Asante mama.
You guy, me I think hiyo kutochariwa hivyo unasema kutochariwa ni Kiswahili sanifu inakaa nini, because hawa si wanaanza kudescribe tools wako nayo.
Kukandamizwa ama kuwa tortured in Swahili
Sasa
Hata sijui.
ni
ninayo hapa kisu ambayo nimeinua sana kwa minajili ya kukata makende
minajili ya
Cheki utatuambia wataka nini huko Tanzania?
yako. Utanikubalia niitumie?
Cheki boni. We.
hii
Mimi we.
kisu hii ni ya kukutairi yote.
Hapa ninayo pliers ambayo tutatumia kufinya makende yako.
You can miss any TZ anytime soon, you guys.
Ama kule Kenya mwaita mabolingo.
Cheki haya mshikilie. Haya mfikishe pale Ukunda.
Nduru ya nini? Nduru ya nini ndugu yangu?
Kaka, mbona wapiga kelele?
Ile same energy ulikuja nayo, endelea nayo. Wait, man, let's close this podcast. You guys, cheers for coming through. You guys, welcome again.
Thanks manze. It has been real.
Ukitaka ku promo any show ama you just want to pass by, you just come through.
Yeah, kuja maze tupige story.
Ah, kabisa manze.
Follow Oluoch. Remember to become a member of the podcast for only $1.
And we'll be very happy. So any the road to 10K?
Mazee tushaanza, naona mazee sasa tuko 5.05 hiyo.
Oh.
Mi hata si hesabu sahi, you guys.
So zitakam.
Ah, tuko ndani, tutakam.
Ah, sasa zitakuja.
Si ndio, eh?
Sizo hiyo 05 ni 50 subs.
Yeah. Yeah, that's a many, eh?
Yes, that's unajua watu 50 ni
So we only need nine, we only need 4,450.
9.
Check hiyo mzee.
Ah.
Mtu anangoja niingie mtaro na hesabu.
No, mi nafikiria tukiuzia hawa wase wote ni mandunya tutapata pesa ngapi?
Check.
Na tutoe poster Kisiangani Ndunyas.
Ah, man. You guys.
Bana.
Checking me at 3 a.m. Check. Wait, bana. See you guys on the next one. Bye.
Thank you.
Cheers.